Guys, welcome to The Right Show. We trust that you had an absolutely amazing week and we are happy to have you hapa ndani ya The Right Show. It has been a beautiful, beautiful week and we are here to culminate it in style. Na pia it has been a beautiful month. Pia tuna culminate hapa ndani ya The Right Show in style. Nakumbuka September ni the ninth month, a month number 9 ina represent birthing. And I hope that whatever potential it is, ama whatever it is that you are looking forward to, you have birthed it during this time. Na kama bado, we still have a couple of more months to go. Kwa hivyo don't give up on yourself just yet. Na kama kawaida, siko peke yangu, niko naye Masai wa Yesu. Sasa Masai.
Sasa mzuri. Lazima yake signature. Signature. Sofa, mimi si ingine mzuri zaidi, isi ingine mzuri zaidi. Hii na wewe mzuri sana.
Sasa aya.
Jafes, kula tano. Hii.
Leo uko na psych.
Ah, shika tano mzuri. Iko mzuri.
Umekula nyama kilo ngapi?
Na Fafs, iko wapi? Fafs, kula tano yako. Jeff, kula tano yako. Tosha. Iko mzuri. Otherwise.
He, umekula nyama kilo ngapi? Leo uko na psych?
Ah, imekula kwanza, inajua ilikuwa kwa nyumbani.
Oh, no wonder.
Amekuta hivi ikaelaswa ngamia.
Ngamia. Umekula ngamia? Na ngisho.
Shingo.
Ah!
Shingo moja.
Peke yako.
Na masua yake.
Haumwi na tumbo?
Ah, sikuna.
Hiyo nyama yote?
Ina relax. Yeah. Ina relax. Mzuri tu pole pole.
Aya, iko wapi nyama yangu?
Wewe nakulaga ngamia? Ale kona. Ngoja atafika.
Likona amefanya nini?
Imekuja na ngozi peke yake akufika supu. Atakula supu?
Supu ya ngozi.
Ndio mtu imeisi manyoya.
Ah, no.
Unajua sisi ilisikia mlino anakuja, mlino.
Asante. El Nino,
Sasa ikimea manyoya hiyo sikusikia baridi.
Sasa si utafute tu hiyo pesa utumie kununua blanketi.
Ah, hapana.
Ama uuze hiyo uzie. Unajua hiyo leather ya camel very very strong.
Iko na supu mzuri.
Hapana, si supu, ni very strong. So inaweza tumika kutengeneza kiatu. Unaenda tu kwa leather industry mnawauzia.
Hisi yetu hiyo, hisi yetu si ya kiatu, si ya hizo.
Sasa si hiyo, sasa ndo nasema.
Kwanza hii ni fair mufia.
Ndo ninasema aje, unaona sasa kama hii ni zenye mnavaga, si ndio?
Hii ni fair mufia. Hii ni ya futa.
Lakini unaona kama yenye niko nayo, hii ni leather. So unapeleka kwa industry, sijui ni leather gani specific, lakini unapeleka kwa industry.
Hii ni ya nini? Hii si ya ng'ombe.
Ni ya nini?
Pengine mbuzi hivi.
Yaani unajua tu kwa kushika kuku.
Ama kuku. Ni ya kuku.
Ngozi ya kuku tangu lini Masai kuku iko na ngozi?
Wewe hujui? Hii yetu ni ya funda. Hii ni ya funda.
We niambie tangu lini kuku ikakuwa na ngozi?
Proteins. Proteins.
Kuku zinakuanga na manyoya.
Ah. Ndio hizi. Hizo watu ya proteins ya hizo watu inalea kuku inaitwa proteins. Proteins hizo watu mkulima sa kuku.
Wamefanya nini? Ati wanaita, mbona wanaita proteins?
Ndio sifa ndio zinaitwa na kisungu.
Hapana. Ati proteins. Proteins ni
Proteins farmers. Protein farmers.
Ati protein wewe, proteins ni nini? Vitu kama nyama, legumes, plant legumes.
Hapana, hizo wakulima ya kuku ya wanyama hizo ndege.
Poultry farmers.
Hizo protein.
Si protein, poultry.
Protein, protein. Hizo protein. Hizo protein.
Poultry.
Protein.
Protein ni kama nyama hiyo yenye umetoka kula na hujaniletea.
Aya, ngamia.
Ni sawa tu.
Anajua ilikumbuka ile sema iitaki.
Lini?
Siku ingine ile ala sikula hapa kwa town. Mlimi.
Lini?
Unajua mlimi yake?
Sasa obviously Masai mimi siwezi kula ulimi surely.
Uwezi kula mlimi?
This is ulikuwa na shingo. Shingo si kusema siwezi kula.
Ah, unajua hata mzuri nilifuatua ndo yangu arudi. Si nilieleza hata shingo mimi anatumia si yangu.
Ni sawa tu. Ni ya nani?
Nilieleza inaombaka sasa ndio ikikuja.
Masai wewe utatuonyesha maneno.
Hata sauti, hata sauti.
Ati sauti si yako, ati yako ilikuwa inatoa nyoka pangoni.
Hata juzi kabla hajafata ila mtu inafuatiaga mimi sauti ilikuwa imeenda.
Alafu sasa ulifanya nini?
Sasa ilikuwa inajieleza. Sasa hadi akifika atakujieleza Jafes. Ifuatia mimi yake.
Mi nataka kujua ni aje una exchange sauti na watu.
Ah, naomba, inaomba.
How does it happen? Aje? Aje?
Hata sijui lakini inafuatiwaga ikikuja.
Alafu unakuja unafanya show na alafu unarudisha jioni.
Alma inaweza katalia.
So kumaanisha hizi siku zingine zote haunanga sauti.
Mimi anakuwa amenyamaza.
Uongo.
Akikuja kwa kitimoto anafuatia kwa masaa 2 anaomba.
Unaomba tena.
Lakini sasa anaomba fikita, anaomba Sami. Iko siku mimi alikuwa nataka kuomba tete akasikia yake ni ya mtoto sana, nikasema sitaki hiyo. Lakini otherwise
Lazima utufunze hiyo tekniki yako ya kuomba sauti because hatuelewi.
in the meantime,
Yes, hapa hivi ndani ya The Right Show. Unataka kusema nini?
oh, iseme kwanza iko hizi fundi wa simu. Sa inaitwa Andrew, ingine inaitwa Chos, ingine inaitwa Chos.
Andrew na Joe.
Chos.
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 Chos. Hivyo.
Na ingine inaitwa George.
Na George.
Iko Wambogo Spheres. Sote ilisema isamiliwe.
Wambogo Spares,
Iko Kitari ya Nairobi.
Daktari wa Nairobi.
Yuko kwa Nairobi, iko kwa Nakuru, lakini inasemaga ni ya Nairobi.
Oh. Okay.
Ya huko hii ilisema inasamilika.
Mmesalimiwa nyinyi wote. Nani mwingine?
Iko mtu ilikuwa inaitwa Kai Kai kutoka fante ya gate ile ya Egerton University.
Egerton. Oh, Egerton University.
Iko David the student.
David the student.
Ilisema isamiliwe zaidi.
Oh.
Imesamiliwa ndio hii.
Umesalimia wote?
Sijamaliza. Ni mingi. Jina anapotea. Hata dereva inaitwa Benson. KBN
Hadi number plate umeshika.
283N.
Hey.
Anabebea hapo kwa gate. Iko hapo.
Hata wewe pia umewasalimia.
Inakuaga na hizi gari kidogo kidogo inaweza toshea kwa gari ingine. Hizi inabeba mtu mbili.
Ah. Aha. Sawa sawa, umewasalimia wote.
Yeah.
Umemaliza ama tu ni?
Sijamaliza majina anasaulika.
Ni sawa.
Unajua majina Ina bamfasol.
Ukikumbuka tu utasema. But najua wamezipata, wamesalimika. Anyway guys, hapa ndani ya The Right Show kama kawaida tutaingia ndani ya the weekly updates. Alafu tutaingia kwa the topic of discussion today which you don't want to miss. Kwa hivyo stick around because we're going to have an amazing amazing time.
Yeah.
So ndani ya the weekly updates, Masai.
Ai, jala safila si ilikuwa inasema ikimaliza weekly round off. Sit back, relax, relax and enjoy.
Oh, and enjoy.
Taba shukuru be our guest.
Shaba, shukran.
Ni hivyo.
Unanikumbusha enzi za, yeah,
Wewe ilisemaga shairi? Ilisema.
mimi, don't play with me.
Mimi ilisema ingine ya kanisa ya Warusi.
Tulikuwa tunafanya this solo verse. Eh? Ati ndani ya daraja la moja moja, mosi kwa kusema mosi. Daraja mosi mosi 4 5 ha.
Mpaka inasutua watu. Ha!
Ha.
Yetu ilikuwa Kisungu.
Eh.
What day is come? What day is wait for?
Ah.
It's not is every day, but what day was wedding between Francis and Fonsi Monica.
Eh.
Alafu ilikuwa inasema namna gani?
Alafu mlikuwa mnakuja namba ngapi?
Ah, sikumbuki, lakini sisi ilikuwa inakula keki ikimaliza.
Just curious. Oh, eh?
Ni warusi, kwa warusi.
Oh, kwa harusi. Oh, kwa hivyo si competition.
Ah, si
Oh. Eh?
competitive, si hiyo. Hiyo kukua hiyo.
Haiko competition. Lakini these things were very very nice. Sana sana pale primary school and high school.
Yeah. Alafu sisi alikuwa anaimba ingine hapo ya kutoka fante ya Kisii, hata sijui vile alikuwa anaimba. Lakini sisi ilikuwa inatoa kwa ipe.
But
Nakuta sisi macho kama gesiro nie nafanya hivi, alafu sisi nakaa hivi, nafanya hivi. Na kwa sasa sisi
Kwani Kikisii walikuwa na dance hivyo? Si Waluhya ndo wanafanyanga hivyo za mabega.
sisi ilikuwa inaanza. Ilikuwa solo fast.
Solo verse mna dance hivyo?
Zile wimbo.
Hapana, hiyo ni folk song. Ama hizo traditional dances. He.
Ya hiyo alafu ya Kisungu ilikuwa inaimbwa sawa satak sawa sabai saticha sa down to, ilikuwa inaimbaga.
Kwani walikuwa naimba soprano?
Unajua mwalimu ile ilikuwa inafunza sisi ilikuwa inalia hivyo.
Oh, so na wewe unaamua kutoa, lakini si ungeimba bass. Ungekuwa kwa bass, kuna bass, kuna tenor, kuna alto, kuna sub 1, kuna sub 2.
Ai, siku hiyo ilikuwa kidogo. Siku hiyo sisi ilikuwa kidogo, ile inafunga leso ya hapa peke yake.
Oh, so ulikuwa unatoa soprano, bass haikuwa imekuja.
Lakini sijui alikuwa ameenda wapi. Ilikuwa ina na kuna jamaa hapo ilikuwa inaitwa Discon. Ilikuwa inaimba kama imetoka Musingisi. Unajua vile wa baba ikiamuka inagurumaga. Sawa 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 sata saticha sa down to. Unakumbuka?
But that was beautiful. Walimu walikuwa wanatoa the opera voices in us.
This is 1978.
Uongo.
Hapo.
Masai, you have lied to us. Na hizi lights zote, hata nini kidogo Oshonoki.
Nani yuko na kitambulisho? Nani yuko na kitambulisho? Sisi ilikuwa inaweka hapa.
Kitambulisho.
Kitambulisho alikuwa anatoshana hivi.
Ile ya kipande system.
Ilikuwa inatoshana hivi anawekwa.
Uongo Masai, huwezi kuwa ulikuwa hizo enzi.
Nani yuko na yangu? Na kwanza mimi ilikuwaga namba 76.
Tafuta picha, otherwise you're not believing. 76. Uongo.
76.
Hapo sasa umetudanganya. Unaona ungeachia hapo kwa kipande system.
Kwa kijiji yetu.
Kwani mlikuwa mnanambariwa aje?
Mtu ilikuwa inakuja shifo ndo ilikuwa namba 1 kwa kijiji. 001 ilikuwa president. Alafu shifu yetu ilikuwa namba 1 hivi.
Alafu in other news, I don't know how true this is guys, but tunaweza tuconfirmia. Sijui kama umesikia hizi fununu. Chiefs wa different areas wameambiwa wamepewa 25 days na the government kuzunguka kila homestead na kupeana the number of animals and people living within that compound, and those animals wenye wanaishi ndani ya hiyo compound watakuwa taxed pia. Have you umesikia kitu kama hiyo?
Hai. Sijasikia.
Haujasikia? Sawa.
Sasa ikikuja kwa Narok.
Wacha tusipeane rumors.
Lakini ni mzuri.
Lakini keep your ears open and kama
Unajua ikikuja Narok sisi yote itakuwa na taxi.
ati si taxi, si taxi.
Kama kwetu iko na kisho 300, hizo ni taxi 300.
Ah ah.
Mbuzi, ngamia anafaa basi.
Si taxi.
Ngamia anafuatua basi.
Hapana, si taxi ya kubeba. Tax ya money, money. Pesa.
Gani ni gani?
Tax money. Si unajua ukinunua kitu kuna hiyo tax unalipanga ukienda supermarket.
Oh, mshuru.
Ushuru. Ukienda supermarket kuna hiyo VAT bas, kuna hiyo ushuru utalipa.
Singesema mshuru. Unajua ikisema taxi iko isi sana kutukut. Hizo ni tax.
Si hizo. Sasa naongelea tax hiyo ya ushuru.
Mshuru.
For each and every domestic animal that you are housing in your house, there's a certain, hapana, unalipia ushuru juu ya kuweka hizo wanyama, domestic animals.
Inafuatua pesa. Hata kuku.
Na unapeana the exact number.
Kwani inalipa?
Yes, you're supposed to pay tax for the domestic animals in your household. I don't know how to, it is alleged, nimesikia na watu kadhaa and a couple of people have asked me about that, but sijapata definite detail about it. So if you're a chief ama uko in a position whereby you have more information you can share with us na tujue how true that is. Ama kama kwa area yenyu umesikia kitu kama hiyo ama umekuwa informed of something of the sort, ama kwenyu mmeshahesabiwa kujulikana mko na domestic animals wangapi, you can let us know.
Ya. Ama imehesabiwa.
Remember our numbers are 0721 105 105 WhatsApp ama normal text and 0 ama 23814 free SMS code. Kwa hivyo usinyamazie, tell us, let us know. Na pia MBCI TV Facebook tuko live, so tell us if you know something about that, ama umesikia tufununu mahali, ama umeexperience wewe mwenyewe, ama you're a chief uko na first hand information, let us know. Sasa Masai, there was a time tulikuwa tunaongea kuhusu mambo ya climate change na tukaongea kulikuwa na summit ilikuwa imeholdiwa Kenya wakideclare hiyo event ya global ya climate change.
Fit.
Sasa was it last week there was a meeting yenye iliholdiwa na the president na Kenya ilipewa 8.7 billion ya kununua electric buses zenye zitakuwa zikicarry people in Nairobi.
Yes. Yes. Si, mimi afatua moja anunulia feke ya huku ya Nakuru.
Ya kufanya ya kubeba watu ama ya nini?
Hii ya kubeba watu kisho ile inapeleka iko watu hizi.
Na si unapenda ngisho.
Unajua Masai ni ng'ombe.
Sasa na ng'ombe ni Masai.
Na ng'ombe ni Masai. Hizo vitu mbili sisi achani. Yeah.
Mko hivi kimoja. You cannot separate the two.
Yes.
Na ni ukweli by the way.
Namna gani? Yeah.
Ni ukweli. Mahali popote utaona ng'ombe, a herd of cows, Unajua kuna Masai mahali hapo lurking somewhere.
Iko Masai katikati. Yeah, na ikiona Masai ijue iko kisho fahali. Na dawa sila ya kibuyu. Sila leo sijaanza kuuza.
Eh? Tulisema hiyo dawa. Unakumbuka story ya last week wewe?
Lakini zangu ni mzuri.
Uko sure?
Isichome.
Hatutasikia story hapa mtu wao ameshinda na driving license the whole night kwa sababu
Hata sisi inaga. Lakini iko mzuri.
Masai.
Ni mzuri.
Haya, ni sawa.
Uliza Fafs inashawahi kukula, Fafs sijashawahi.
Huh?
Fafs sijashawahi.
And hata she's very lucky.
Yeah?
Na usijaribu kukunywa mwelekezi.
This is Bamfasol.
No, no, no. We need the hapana.
Uliza Jafes Elias Kofirian.
Jafeth alikunywa, Jafeth ulikunywa, confirm?
Kwanza alikuwa na wasali.
Amesema ni uongo.
Inaharibu soko lakini ilikuwa nikaribu soko. Lakini ilikuwa yake ilikuwa na wasali.
Really?
Na iko ingine sisi aliweka kahawa.
Asali. Kahawa.
Ya musingisi, hiyo ni ya musingisi.
Kahawa ndo ulale. Si kahawa inakwanga na kafeni inafanya ukuwe active. Ndo usilale.
Kwa active kwa musingisi, eh?
Kwa msingisi.
Ah, hizi madawa zako unatuchanganya kidogo.
Yeah. Sina kwaga namna hivyo.
Haya, in other news pia. Unajua white rhino? Sawa, wacha nikwambie hivi. White rhino
Na Kiswahili.
si ni rhino tu, lakini this is a specific species.
Na Kiswahili.
Kifaru.
Ya, anajua hizi safita.
Ah, si hiyo ya tanka, wacha hiyo ya vita. Kifaru mnyama.
Oh, ile anakwaga hivi na masikio moja hapa.
Na
Ha, na si masikio, fembe.
pembe. Yenye inakuwa na pembe hapo hivi. Kuna ati
Oh, si ile hapa, hizo ni wasogo, wasogo. Wasogo. Hizo ni kifaru ile na fererusha.
sema warthog.
Wasogo. Na anajua hiyo kiribiti ya rhino. Sisi amenunua kiribiti.
Nini hiyo? Eh? Kibiriti.
Kiribiti ya kifaru.
Hiyo ya rhino. By the way, kuna wakati hiyo ndo ilikuwa the only kibiriti.
Na peke yake.
Before there was
Ah, kwa ni ajana.
no, kulikuwa na ingine.
Kulikuwa na farasi na kiribiti ingine inaitwa farasi.
Farasi ikukuja juzi.
Ah, sikuna farasi kwanza alikuwa anafunuliwa hivi kama wallet.
Aya.
Anakata hivi.
Mi nilikuwa najua. Unajua zile early 2000s, eh?
Achana na hizo.
Kulikuwa na specific brands. Ukisema ni sabuni ya kuosha, unajua ni Menengai na Omo peke yake. Ikikuja ni kupaka mkate, unajua Blue Band.
Ni Blue Band. Na baise, ngoja niulize.
Ikikuja ni ya kubrush meno, Colgate.
Colgate. Na niulize, nani ilieleza Wakenya namna hivi?
Ikikuja
Kila hizi sabuni ya kufua zote ni Menengai.
ni Menengai.
Nani ilieleza hizi vitu za kusugua meno zote ni Colgate. Kama ni toothbrush ya kusugua kiatu zote ni Kiwi. Iko zingine inaitwa kulangulu, kwa kulangalu.
Kangaroo.
Kwa Kenya surely. Surely. Sisi inaelekea wapi kama taifa?
Lakini it was hizo matimes, unajua vitu zilikuwa one brand. I think ni juu watu wako wameelewa mambo ya business vizuri.
Alafu sisi ilikuwa na kitu ingine ilikuwa inaitwa Eveready shika fakafawa.
So hey, unakumbuka hizi vitu?
Wewe ilikuwa na inakula ko na ko.
Nakumbuka. Bas, I remember those times nikigrow.
Kwanza inakumbuka siku ingine mimi alitumwa unga kilo 1, kiribiti 2, fatiko na shinji. Mimi nilienda ikasema fatia mimi unga 2, kiribiti kilo 1, shinji na ko.
Patco.
Ile jina hakukuwa nasaulika zaidi ni ya kukula ko.
Nyako. Ni kama umekumbuka jana niliona tweet fulani ya mtoto ametumwa kwa duka na mama yake, amepewa 250, akaambiwa alete unga moja ya ugali, hiyo ilikuwa 220, alafu 30 bob yenye tabaki ni yake ya kukula.
Ile hata ikakula 220.
No, no, no. This is what happened. Hadi mamake alimuita future tax collector kwa hiyo tweet. Alienda kwa duka na akarudi. Alikuja akarudishia mamake 220, akamwambia unga ni 225, 30 bob yake ashajisort. Mwambie ongeza 5 bob, unga ni 225, 30 bob yangu usiguse.
Na blanda ingine sisi alikuwa anafanya, wewe anasawi kutumwa mafuta ya taa. Sisi zamani ilikuwa inatumwa ile ya kuweka kwa koroboi. Wao inajua mzuri koroboi akijaa mafuta ni shilingi 5, koroboi ajai. Lakini iko fahali mtu inajaza koroboi na shilingi 3.
Haya.
Kwa hivyo wewe ikielekea hivi kwa duka inakula shilingi 2 inaenda kununua shilingi 3. Iko siku mimi alienda na akakula shilingi 2. Kufika moto ya mafuta sikuna.
Hakuna mafuta.
Mimi ilisunguruka mpaka kwa saloon ikitafuta mafuta ya shilingi 3.
Na ushakula shilingi 2
Kusunguruka. Niliingia mpaka kisiagi.
kutafuta mafuta ya 3 bob.
Mimi mpaka ilikuwa inatembea nikiangalia hivi chini kama iko mtu itakuwa imeangusha shilingi 2.
Na wewe vita, eh? Lakini na wewe uliona ulikipata.
Nilitwangwa nikakatwa tumbo.
Eh? Ah, Masai.
Hivi ilikuwa sikukuwa nafaa shuka.
Kwa nini?
Sikuwa twangwa.
Kukatika tumbo ama unapigwa hadi unasikia ni kama umekazwa.
Kutwangwa ilikatwa inakakaa hivi.
Oye. Lakini na yeye nani alikwambia ukule hizo shilingi 2?
Lakini sahizi haiwezi onekana.
Kwa nini?
Sahizi amekuwa nyeusi. Sasa hiyo mimi alikuwa kidogo, alikuwa nyeupe tumbo. Sahizi mimi amekuwa kubwa, amekuwa nyeusi.
Masai wewe. Anyway, tumedigress, tulikuwa kwa story ya white rhino. So ni a specific species Ya vifaru na ilikuwa almost kuwa extinct. Hadi wale wenye wana the experts wenye wako in charge ya vitu kama wildlife walikuwa nasema they were predicting in the next 10 years hakutakuwa na white rhino, zitakuwa a gone story, itakuwa ni hekaya tu. Lakini in recent weeks, in recent years, population yake imeongezeka. Kwa hivyo Si mbili, zimekuwa more, like more than two.
Anakuwa mbili. Wameongezwa.
Like they become like zime procreate na zime grow. Like venye watu walikuwa na predict zita go extinct.
Unajua inazungumza kama Biblia. Sisi kofro
Population yao ime grow.
O kisasi.
Kizazi imeongezeka.
Inaongezwa.
Imeongezeka, like si venye watu walikuwa na predict. Unajua for many years ilikuwa zilikuwa zinaenda zikikufa zikikufa na hakuna population haikuwa ina grow.
Isisema kukufa, kuuliwa. Ilikuwa inauliwa na hizi vulture. Hizi watu inaenda inakata fembe.
The poachers. Hata si poachers pekee, hadi climate ilikuwa inazi affect.
Lakini sisi nashukuru.
Ja vegetation.
Musikari sa huko kwa game park. Hizo muskari inafanya kazi mzuri, imechunga.
Yeah, they're doing a good job.
Hata ndovu sisi alikuwa amemaliza. Alikuwa amebakia mtoto mmoja. Sasa hizi sisi iko na furaha. Leo mtoto amekuwa kubwa, ameongeza ongeza.
Ameongeza wengine. We need to protect these things, eh?
Na chura. Unajua hata chura alikuwa ameenda.
This week chura inaenda wapi? Chura ni nyingi Masai.
Silikuwa imeisha.
Zinaisha aje? Unajua venye hizo wanyama ni wengi.
Siku ile hizi watu sa kutoka Afrika silikuja kutengeneza rami Kenya. Hey.
Watu wa kutoka Afrika, si tuko Afrika?
Ah, si sa Kenya, si Afrika ya Kenya. Sa Afrika ile ingine. Hizi watu inakaaga hivi.
Kuna Afrika ingine? Oh, Asians. Wale Chinese, eh.
Chura zilikuwa ameata, umbwa hakukuwa kwa barabara.
Oh,
Kidogo kidogo hivi yoni funda.
Hai Masai, unachachisha.
Funda alikuwa ni kweli.
Hata punda na venye ni nyingi.
Funda kwanza alikuwa amefunguliwa kichinjio kwa Naivasha.
Umeenda Moyale? Really?
Sisi hakukuwa nataka kufita kwa Naivasha mtu sione sisi iko na funda.
By the way, hadi kulikuwa na story pia ingine ya zebra.
Unajua sisi ilikuwa inafaka funda rangi nyekundu na anaekea fembe zile za uongo ndo akae kama nkisho.
Kwa nini?
Esionwe.
Masai.
Yeah. This is bad.
Vitu illegal umefanya wewe, ukishikwa uandikiwe mashtaka, unashikwa for life.
Ah, ilikuwa inaweka hivyo ndio hizi watu wa kuchinja funda isione.
Oh, wasichukue.
Yeah, this is bad.
Oh, yeah.
This is bamfasol. Is road is car vroom is here. Kwa hapo. Kwani nacheka? Elewi Kisungu? Ah, sisi ilikuwa inafitisha kando.
Kizungu yako ya Australia hapana. Oh, ehe.
Sasa ikiweka hapa kwa barabara inaweka kando.
Alafu Aha. Ndo.
Hata hizo rhino sisi angefatiwa, angefaka rangi. Ya angefaka rangi nyekundu.
Mngezichunga vizuri. Zisipochiwe.
Akate hiyo fembe ya hapa aweke huku. Aka kama nkisho kidogo. Hakuna mtu ingejua. Sukuna.
Masai wewe.
Yeah.
Anyway, on Wednesday was World Tourism Day. Na tulikuwa tunahimizwa sana sana ya Nakuru ilikuwa ina happen hapo Lake Elementaita.
Inalielezwa na president ya Nakuru. Ile
The deputy the
Oscar Lensi. Governor.
Yes, deputy governor David alikuwa huko and kulikuwa kunakaa vizuri. Lake Elementaita is beautiful. Let me confess, it was my first time going there. Shame on me because Si ndio nasema shame on me because unajua kitambo yenye ilikuwa inaendwa sana ni Lake Nakuru juu it had the flamingos na nini.
Mara ya kwanza na ni kubwa. Na hizo amekulwa
Nani amekula tena flamingo?
kwa Tanzania, silienda kwa Tanzania.
Oh.
Kusaa.
Oh, nafikiri nilikuwa nasikia
Sa ile zinataka kusaa inataka kwa Tanzania.
Oh, nimefikiria umesema ni kukula, unakulanga flamingo.
Na huku fali ingine anakuaga na maji ya mugali, ila maji anachemuka.
Wapi? Huku Bogori.
Zinataka kusalia huko.
Oh, sasa kitambo Lake Nakuru ndio ilikuwa imejaa flamingos na Lake Elementaita haikuwa na mambo mingi za kujionea. But in recent years imekuwa like imeenda ikigrow na inakuwa more appealing kwa sababu saizi flamingos nyingi zilikuwa Lake Nakuru zimehamia Lake Elementaita, na pia Lake Elementaita kuna hot springs. Watu wanaenda wana swim, wana have a good time.
Anajua alikuwa anaogelea hapo.
So Lake Elementaita is actually a very very beautiful place. Na hapo ndo kwenye World Tourism Day ili happen na tukahimizwa sana sana. Us as people who live in Kenya, we need to appreciate the nature that we have.
Ndo pia watu wengine wa nje wakuje wa appreciate. Kama mimi, I've been in Kenya all my life, naangalia Lake Elementaita, a few kilometers away from here.
Hawezi ya nje.
That was my first time going.
Pale nasa kimbia.
Mali unaweza kimbia na ufike na uende tukimbie pamoja.
Ingeita chala, ingeita chala. Chala ya lasa chala kimbisha mimi. Na isikimbisha mimi kwa hata hivi kwa town. Kimbisha mimi kwa hata hivi kwa mala mataita.
Kwa Lake Elementaita.
Mimi anaenda na atafika.
So
Chala ngat kwa mbio inakuaga sana mbio mbio mzuri.
Anakuanga na style.
Ndio mimi nilichagua yeye kwa zile rafiki zangu tatu.
Oh, yeye ni wa mbio.
Alafu Jafes kwa nduru.
Alafu nduru ako sawa kabisa.
Perfect.
Ameweza.
Perfect. Alafu Chala ngate nakimbilia msaada.
So Alafu na wewe ni wa vita. Wewe ni wa defense.
Lakini unajua sifigani sana. Kwa shauri Jafes ikifiga ndulu Chala ngati yande mtu inaogopa inaenda.
Kidogo tu. Oh, wanawacha. Kwa hivyo wewe
Kwa hivyo mimi kifawa yangu bado amebaki, anakuwa jasika, anajasika.
sasa si unatumia wengi Masai ni sawa tu. Anyway, so as I was saying, tupende the things around us. Let's appreciate our nature. Na hata wengine wakikuja from the outside wanaweza ku appreciate. Sawa sawa, talii. Alafu it is scientifically proven. Ukienda kwa these nice places, you'll get better, utafeel tu vizuri. Like being in nature, God's beautiful nature. Unapata tu una unwind, stress zako zote zinatoka. Ukiangalia the nice beautiful blue lake, uangalie the nice beautiful flamingo zenye ziko hapo, uingie uogelee ndani ya hot springs, utafeel fiti.
Yeah.
So hey, you go out, go see the beautiful creation that God has made for us and enjoy it. Ndo hata wengine wakikuja from the outside, tusitegemee tu outside tour, nini tourism from the people who come from outside. Hata sisi wenyewe we can tour our country and enjoy the beautiful, beautiful places Mungu ametupea. In other news, Masai, unajua Airbnb ni nini?
So yes.
Hizi places.
Mandisi ile iko kwa hewa bado hajachunua.
Really?
Air si ni hewa, air si ni hewa.
Really, Masai? Haujui Airbnb ni nini?
Air si ni hewa. Alafu BNB ni short form ya banana.
BNB ni bed and breakfast.
Oh.
Aya, anyway, wacha kwanza tuende for a short break, alafu tutarudi ni explain ni nini watu wamefanya kwa Airbnbs na ni nini hiyo inafanya watu wa feel ni kama they don't want to be a part of they want to step out of the Airbnb business kwa sababu mmefanya hawa watu wakaenda hasara. Kenyans, we need to work on ourselves. Anyway, we are going to take a short break and we will be right back. Don't forget to send us your feedback at 23814, which is absolutely free, na 0721 105 105. Ndani ya WhatsApp ama not normal text message, na pia MBCI TV Facebook tuko live. Tell us where you're watching us from and what you feel about the show today. We will be coming right back. Don't touch the dial.
This is a rough.
No, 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 tunarudi.
Oh, it's a rough. It's a rough ya kurudi.
Hapa tunarudi. Usisikize Masai, we are coming back.
It's every back back.
Yes.
MBCI Television, transforming lives.
So people should know that serving God is automatic. It is just automatic. It's only that they don't know that they are here, they are living to serve Him.
One would also want to find out, do we have categories of serving God?
So our labor in the Lord, it is of that nature.
Nature, right.
We may not be paid in the evening. We may not even be paid at the end of the week. At times, we may not be paid at the end of the month. There are people whom wages appeared to have been delayed. But somebody said that God gave Israel a one-time check that compensated 400 years of labor.
Hi there, my name is George Wachiuri, CEO Optiven Group, and I'm very excited to introduce Ushindi Gardens Nakuru. This property is developed by Optiven, and we are doing compacted murram roads. We plant the trees, fence the property. What's unique about this property? It's only 1.2 kilometers off the highway and 18 minutes from Nakuru City, the pink city. So please call this number 0790 300 300. Optiven, we have you covered.
Je, una mjengo?
Welding ama wewe ni fundi? Unapojenga, tumia chuma za nguvu kutoka kwa Shirdi Trading Stores Nakuru. Chuma zetu zina nguvu, ni durable na ni za bei nafuu. Tuna chuma kama vile deformed bars, round bars, hollow sections, MS plates, checkered plates and many more. Pia tuna cement, roofing sheets with special lengths, barbed wire, marine boards, tanki za viwango tofauti. Visit us kwenye distribution yetu iliyo Nakuru Industrial Area opposite Kenya Power Depot, ama kwa branch yetu iliyo Nakuru Eldoret Highway, Shabab Roundabout opposite Total Petrol Station. Tunafanya delivery within Nakuru County. Kwa habari zaidi tupigie kupitia 0701 600 101 ama 0711 600 101 na pia 0735 600 101. Shirdi Trading Stores Nakuru, the hardware that delivers.
MBCI Television, transforming lives.
Yes, welcome back to The Right Show. My name is Sylvia Wanja na niko na
My name is Amos ama welcome back kwa Masai wa Yesu. I'm the right show.
You're not the right show. This is the right show.
I'm the right show.
You are in the right show.
You are in the right show. Si mtu lazima
Anyway, guys, before tuende break, Masai, we were talking about Airbnbs, right? Okay, for the sake of those who don't understand what Airbnbs are, Jumasai ananiangalia ni kama hajui na unajua.
Zungumzia na mimi face to face. Acha kuangalia zile watu za huko na ni mimi anaelezwa, eleza.
I don't go through the corners. I approach you direct.
Lazima angalia huko ndio mjumbe afikia mimi.
I know.
Ako hapa.
Ni sawa, lakini unajua kuna wengine kama wewe wenye hawaelewi Airbnb ni nini. Wacha ni explainie kila mtu.
Si iko peke yangu. Less Faragund.
Hauko peke yako. Sawa sawa? So Airbnb ni people have set up houses, fully furnished house, iko na kila kitu from couches to a kitchen, a complete kitchen with all the kitchenware, vikombe, sahani, vijiko, and there's a bedroom with beddings. It's typically a house, right? Na sasa hii house you can rent it, Masai, for like a day, 2 days, a week. Alafu you can do cooking inside, ama the person who has set up, put the setup, anaweza offer pia catering services for you as well. Sawa sawa? So it's like a fully furnished house, iko na kila kitu. Sometimes hadi ukipata mko na a good host, unapata vitu kama sukari, kahawa, kuna some foodstuffs pale ndani.
Kahawa wandani.
Kahawa ya coffee.
Oh, ile sisi ile wakulima sa Nyeri Kirinyaga.
Si kahawa wendani. Eh?
Ile wakulima inalima. Ilikuwa nadhania ni kahawa wandani ama kahawa sukari.
Si kahawa. Si hizo za places, ni kahawa ya coffee. Sawa sawa?
Ai, coffee.
So hizo ndo Airbnbs. Na sasa zimekuwa very popular, especially saizi in Kenya.
Yeah.
People prefer Airbnbs to hotels. Juu ziko more affordable, alafu you can cook for yourself and eat food yenye homemade food yenye umejipikia.
Na relax.
Yeah, and it's very relaxing, haina a lot of noise. And most Airbnbs zinapatikana kwa residential areas. So they are very and friendly to anyone. Sawa sawa? But sasa people who are in this Airbnb business, people who are doing it, wanafeel ni kama ai, hii business inatupeleka hasara.
This is a threat.
Yeah. Ah, atitiza?
A threat. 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 Lakini inafuatia kiwewe.
People are the threat. Watu ndo the threat to these businesses kwa sababu people are not taking good care of these places, eh?
Oh, kwa hizo manyumba.
Tulisema responsibility is very important. Ukienda mahali umeipata in a good order, just leave it pia to the same same way. Imagine Masai, Mtu anaenda Airbnb, anabeba maragwe, anabeba nini zinaitangwa hizi kamande, anabeba kunde, anabeba hadi githeri, anaenda kuchemsha na gasi ya wenyewe kwa Airbnb surely. Uniambie. Why would you do that?
Afadhali hizo.
Eh?
Amekumbuka zingine. Sitaki kusema ni ya country gani, lakini zimejaa huku kwa Kenya.
Wamefanya nini wao?
Ilikuwa inafuata ikikuja siku za kwanza kwanza hizo ikikuja ndio ilikuwa inaishi faili sisi inaweza sema ni faili matajiri inaishi. Ikiata kwa Sakayo singesifata mingi. Saizi iko kwa Mawanga mingi na wapi pengine siko. Sikumbuki, lakini sana sana kwa Sakayos, kwa Mawanga. Hizi mjamaa zimekomboa nyumba ya ghorofa. Zinaishi huko ya tatu. Alafu zinafika chakula na kuni kwa nyumba ya mwenyewe. Unajua siliama mwenyewe ilikuja kuangalia nyumba ile
Anashindwa hii ni nyumba yenye nilitengeneza.
nyeusi na zinafikia wapi? Wanaona fahali ikiingia kwa nyumba hivi mwanzo, siko ile nafasi kubwa na kwaga hapa. Alafu ndio ikienda hivi nafuata nyumba zingine za kulala, musala, jikoni, bafu.
Kwa sitting room.
Sasa hapo kwenye unaingia hivi kwa nyumba ikibisha hodi ikielezwa karibu ingia hapo katikati.
Ndio hiyo. Imagine the shock on the landlord's face ama the owner's face.
Elephant.
Unaenda unaingia kwa nyumba yako yenye umetengeneza with your blood, sweat and tears literally. Unapata watu wame
Kutoka hivi. Kutoka hivi unajua hizo mtu kwanza iling'oa hizi vitu za chini na hizi smart sisi anakaja.
Tiles. Imagine.
Ikang'oa hizo gurudumu ikatengeneza vizuri fali ya moto.
Na wakakuwa kipikia hapo.
Na mawe hata inashindwa ilifandisha mawe siku gani. Ilimaliza hivi kufaint ikaamuka. Kama imesimama ikiwa hapo. Sitaki kutaja majina. Kila watu sa kutoka huko. Yame, yame.
Watoke waende.
Kwanza ilihamisha ikienda ikiangalia kila nyumba. Itoke, itoke. Siku hizi hata iende huko yesi kubali.
Haiwezi kubali. So unaona ameharibia kila mtu hadi wenye wako responsible from that area.
Saizi hata watu iishi huko na kiti sa mbao. Kiti sa mbao na kitanda sa mbao. Kwa hiyo float sikuna mtu yuko na kitu ya mbao, hata mwiko.
Sasa watu wanapika ugali na nini?
Kijiko. Kiti ni sa chuma.
Ona sasa venye waliharibia wengine.
Kiti ni sa chuma, kitanda ni ya chuma. Hata vitu za plastic ni kidogo kidogo.
Oi.
Hata watu iliambiwa, ilieleza watu hizo ifuatiane hizo besheni hizo iko na naso, ifafuta zile besheni zile za kufika shifis. Iko ikifikia na kuogea.
Oi. Oi.
Yeah.
Guys, we really need to practice our self-discipline.
This is bad.
Ukienda kwa hiyo Airbnb, umepata ikiwa in good order. Si uiache tu in good order. Eh? Umepata mwingine hadi alikuwa anasema alipata bed sheets zimechafuliwa, alafu unajua ni bed sheets za white. Alikuwa anasema sijui ni rangi ilimwagiliwa ama ilikuwa ilitumika kupanguza chini, cause the level of yani destruction yenye walicause kwa hiyo nyumba ilikuwa he, is it worth it kweli?
This is dramatic.
Eh? Is it really worth it? So ukienda mahali, right, whether it's that Airbnb umehire for the weekend, probably you and your friends ama you and your family, hata kama just try as much as possible, treat it like your home, yeah?
This is.
Hauwezi taka kuacha nyumba yako ikikaa tu hivyo na uchafue kila kitu.
Vile wewe inataka.
Kuna wengine hadi walikuwa naiba vitu surely.
Hati mtu ikimaliza lazima itoke na sukari ya huko.
Unajua Airbnb si ndio hiyo?
Sukari ya huko.
Achana nayo.
Fasamo.
Wacha hata sukari.
Yes.
Masai, unajua Airbnbs lazima zikae attractive ndio ikuvutie uweze kubook na ulale huko. Sasa imagine mtu anachukua hiyo maua anaeka kwa bag anaenda nayo. Alafu ana check out before mwenyewe akuje. Mwenyewe anakuja anajiuliza, nilieka maua ama
Na hapa alikuwa na maua ama nyuki alibeba sasa. Najua by the way nyuki anaweza kuwa msitu.
ai, ibebe maua yenye iko ndani ya vase na ibebe hadi vase.
Nyuki watu, nyuki watu namaanisha namna hivyo.
Oh.
Nyuki anaweza kuwa alikuja akafutiwa.
Mbona umewapea jina mzuri hivyo?
Si, nene ingine ina nyuki si mzuri kama fly fly.
Huwa si nyuki mtu. Firefly.
Fly fly isi kifefeo.
Oh, butterfly. Nyuki si ni mzuri, natupea asali.
Mzuri na ilitwanga mimi siku ingine sisi akikuwa kwa Baringo.
Wewe ndio ulienda kuichokoza.
Alitwanga mimi, alikuwa amenona uso, alikuwa anakaa msichana. Hata macho sioni. Alikuwa anakaa hivi. Mafua.
Really?
Mafua alikuwa hata kama anapumua hewa ya kila mtu. Ilikuwa imekaa hivyo imeduu, imebuu.
Hapana. Aikozi ni wewe ulienda kuichokoza. Ni wewe ulichokoza Masai.
Sikuchokosa. Ilikuwa namna hivi, iko hapa hizo nyumba yao. Alafu hapa iko maembe. Imemaramata. Si mimi alichuna hivi. Kumaliza kushika hivi.
Mbona unakula hiyo maembe na labda ilikuwa inaitegea?
Nategea ifanye nini? Kwani iko na meno? Mimi alijaribu kujifunika hivi na hizi shuka. Sinaingia ndani.
Wow.
Ilifamiwa. Alafu ikafuatiwa asali.
Pole. Oh, sasa unaona at least ulipewa pole.
Lakini sijawahi kugonjeka kuanzia siku hiyo.
Kumaanisha ilikudunga ikakupea dawa. Na ukakuwa na kinga.
Lakini si mzuri kama fly fly. Unajua fly fly hata ni mzuri, ni mrembo, alafu bado inaweza kulwa, unaweza kula zikikuwa mingi.
Butterfly, eh. Eh. Nani anakula butterfly?
Fly fly. Si hata hizi vitu inatokelezeaga saa ile mvua amenyesha, si anakulua.
Kutoka lini? Nguya ndo najua zinakuliangwa, lakini hiyo ya butterfly, he, utatuonyesha maneno Masai.
Hata fly fly. Fly fly. Na iko zingine inaitwa mouse.
Hmm?
Mouse.
Ma?
Mouse. Hizo fly fly inaitwa mouse.
Oh, moth.
Eh, hizo.
Eh.
Eh.
We, hizo ni poisonous.
Hizo kwanza akifikwa na supu.
Masai, hizo ni poisonous wewe.
Eh, hizo.
Usikule.
Eh?
Iko na sumu.
Ah, si hizo, sisemi hizo iko na sumu.
Eh, gani hizo?
Anasema hizi sila aina.
Zote ziko na sumu Masai, usikule kula moth.
Eh.
Eh, sawa?
Ai, ni mzuri.
Aya, sawa. Sasa we were talking.
Mouse, na mtu itajuaje mouse na ile mzuri ya kukula?
Ah, usikule, achana tu nayo. Butterfly, moth, achana nayo.
Eh, kului.
Eh, kula nyama ya ngisho na ngamia. Hiyo imetosha.
Eh, na funda. Moja kwa mwaka.
Ah, achana na punda.
Ndio mtu ilikuwa kichwa ngumu.
No, no, no.
Unajua kwanza ikikula supu yake ya kichwa na kula akili yake anakuwa kichwa ngumu.
Eh. Masai, achana na
Eh? Na funda.
Eh, kula nini? Ngisho na ngamia.
Waitaki
Sawa?
na akirefuka zaidi ya skesi.
Hautarefuka, utabaki your height. Ukirefuka, tutaenda tuone daktari. Until then,
Ikatwa hapa ifanywe partition. Ikatwa hapa na hapa ikuwa kidogo kidogo.
Masai.
Hata alikuwa anataka kukua kidogo.
Na kwa nini?
Ndio awezake kuona vitu chini ya maji. Unajua hivyo?
Tutakusaidia je, Masai?
Alikuwa ameanza kaeleza hiyo kitari.
Eh.
Fufisha mimi ikate hapa kwa magoti na hapa. Alafu ishikanishe hii na hii.
Yaani temenye watu Masai wanataka kuwa warefu, eh?
Na alafu
Wewe ni kutaka unataka kuwa mfupi.
akate hapa na hapa chini ya kifua. Unajua kifua akiguswa hako na roho anaweza enda.
Eh.
Sasa abakishe kwa kifua, akate tumbo. Alafu ashikishe kifua, kifua na kiuno.
Kwa nini kwanza unakatwa? Kwa nini unakatwa? Si tulisema we are beautifully and wonderfully made in the image of God.
And kakokolastic.
Eh? So you appreciate what God gave you, the height that he gave you, the skin tone that he gave you.
Unajua ilielezwa na watu siku hizi vitu wanatakaga na kwa hivi chini ya maji.
Sasa si literal.
Na
Chini ya maji ni kama kusema kucheza chini. Like kulelo.
sasa unaona mimi anataka kukaribia chini. Ndio sasa kucheza mzuri.
Si lazima ukuwe mfupi ndio uweze kufanya hivyo. Eh. Ni kama tu it's just okay, si literal. Haimaanishi ati ukiambiwa cheza chini ati ukuwe mfupi ndio uweze kucheza chini.
Na hapo.
Eh.
By the way, hizo watu wa supermarket tafadhali fafutieni sisi kitabu ya deni.
Kwa nini?
Sisi ikikuja kuchukua kitu inaandika.
Hapana.
Juzi karibu mimi itwangwe.
Kwa nini?
Unajua mimi amezoea ikienda afu kwa mama Katugia inaeleza mama Katugia andika mimi anakuja. Juzi alienda kwa sisemi jina lakini alienda.
Usiseme jina. Eh, ukafanya nini?
Haki mtoto mimi alijihurumia. Alienda akaangalia, akaangalia akachukua mkate na maziwa sikubeba, sukari, alafu akafika hapo akalasa hiyo madam ilikuwa hapo.
Eh.
Madam iandike ikaangalia mimi ikaeleza jamaa ingine ilikuwa hapo. Brase najua ikikuwa kwa town lazima ikuwa sharp sharp. Brase alesa hii madam iandike mimi kwa ile kitabu yetu mimi anakuja. Kabla ifike hapo kwa mlango ilisikia pa ya macho.
Rudi, unaenda wapi? Mbona na unachukua vitu na deni?
Ah, ilieleza yeye.
No, no, no. Mbona unachukua na deni?
Ikaeleza igoje siku mbili mimi atarudisha. Heku kwa pesa mingi.
Mbona? Pesa ngapi?
7,000. Sasa kidogo arudishe.
Masai wewe, unacheza na nini ya mtu?
Na akashikwa na muskari.
Na basi.
Akapelekwa kwa korokoro.
Hivyo ndo inafaa. Ulitokaje? Uliweza kutokaje?
Ah, mimi ilifanya mbinu zangu, ilikuwa mimi nilijifanya wasimu ndo aachiliwe. Unaona sasa by the way angetoka namna gani hata wewe akiulizwa.
Masai wewe.
Wewe akiulizwa atasema
Kwa nini ulienda kuchukua in the first place?
ah, silisana ni kama kwa mama Katuge.
Hapana, hata kwa mama Katuge hufai kufanya hivyo.
Ah, sinaelezaga yeye alafu itapelekea pesa baadaye.
Basi endanga kwa Mama Katugia, achana na supermarket.
Mama Katugia ina hizo sigari mingi mingi.
Azi sasa chukua hiyo kidogo kidogo juu huwezi fika bei ya hizo kubwa kubwa, achana na supermarket kama uwezani nayo.
Sasa by the way, hizo muskari ilikuwa inaangalia mimi. Pengine isiangalia mimi kwa hapa. Isijua mimi alikuwa anajifanya.
Watajua you are very very sane na wakukujie. Yes. Anyway.
Si mimi, by the way, si mimi.
Ni wewe, ni wewe. Ushajisema na washa connect the dots. Okay.
Furthermore, before Christ, Jesus is my personal savior. Na kuna nuru gizani. Si mimi.
Lakini sasa lazima you must atone for your mistakes. Sawa sawa?
Inapaa ya kwamba.
Kwa hivyo hata wakikukujia kwa show ni sawa hiyo.
Ah, si hivyo.
Wanaweza kuchukua. Si mind.
Jafas alifunga mlango, alifunga mlango. Si mimi.
No, you must atone for your mistakes.
Yeah.
Anyway, hapa hivi kwa The Right Show, Masai, we keep on saying that as the youth, we are the leaders of now and we need to make our voices heard. Sawa sawa? We need, na tulisema, you don't have to burn your neighbor's property, you don't have to go looting everything so that people can actually relate with what you're trying to say. Sawa sawa? Hata kushika hiyo placard kwa barabara yenye inasema something sensible, that in itself ni speaking up, using your voice to drive change. I remember this time, Masai, I think tulikuwa na wewe Nyeri, there was this young guy alikuwa amevaa mask na miwani and alikuwa amebeba placard katikati ya barabara.
Na amevaa hizi makofia ya usi.
Yeah, place yenye kulikuwa na high traffic. Na ilikuwa imeandikwa "Dear driver, you are a legend in your generation, drive safe." Unakumbuka? Like with that message.
Na ilikuwa na katika, ilikuwa inafanya hivi ikikatika inaonyesha watu.
And like that, at that particular point, alikuwa I think he had headphones on or ama earphones, so he was listening to music and he was just like swaying while holding the placard yenye inasema you are, hata siwezi sahau, it was very very powerful. "You are a legend in your generation, drive safe." And through that, hebu imagine watu wangapi walipita hapo wakiona kitu wakismile.
Na watu mingi hata sisi silipita na aliona.
Eh? And everyone in the car was excited. Ako like, "Wow, this guy is ako concerned sana na the safety of the drivers on the roads."
Yeah. Na ni kijana kidogo.
Na it was a young person, a youth, right? Ameandika hiyo placard na amesimama katikati ya barabara early in the morning. I think it was around 8. Ilikuwa 8 asubuhi, si ndio? Na amesimama hapo na placard. Akismile tu ikisema, "You're a legend in a generation, drive safe." Haya, in other news, Ghana. Youth walishikana. Sawa sawa?
Kwa nini? Muskari.
Youth. Ah, si kushikana, si kushikana hivyo.
Muskari.
Like they came together, waliunite, waliungana.
Oh, maungano.
Yes? So wakaungana, wakaform a movement inaitwa the Democracy Hub. So Ghana, like most countries in Africa, is a third world country, and the leadership systems aziko as transparent and democratic as we would wish them to be. So what these young people did, waliungana pamoja, wakaform movement inaitwa Democratic Hub, na wakapanga siku 3 za kudemonstrate peacefully because of corruption that's happening, the poor leadership, the insecurity, na economic mismanagement in Ghana.
Ni muhimu. Si kama ile ya huku.
And you know that's what they did. They protested and demonstrated for 3 days. Na walikuwa wanatokea wakiwa wengi, and these are young people. Like waliketi wakaona nje yenye country yetu tunaelekea, it's not the best. Like we have to make it known as the youth, as the leaders of now, chenye ina happen in our country is not good for us, and everyone sees tunaenda kwa shimo. So we have to make our voices heard. We have to go out in the streets and demonstrate. And they didn't burn anything. Hawaku create chaos. All they did, walibeba tu placards na wakaenda kwa streets na wakaongea shida zao, wakasema corruption tumechoka, economic mismanagement tumechoka, insecurity we are tired. And now, what I would like to advise most of the youth out there, from what the youth in Ghana did, I'm not saying we do the exact same thing as them. We have different ways of approaching different things, but what I can advise you as a young person there, we are the voices of reason. If you don't take it upon yourself to make sure that umeongea, umesikika, yeah, and make sure whatever you're saying ni kitu ina make sense, right? Don't go there and start talking without the facts. But you need to use your voice To foster change around you. Remember, we are the change. Change yenye we so much need in our society starts with us. Ukinyamaza na ukaa hivyo, no one will know what you're going through. But the moment you step out of your zone na uongee na watu, uongee usikike, ijulikane kwamba we are suffering, we are jobless. We are suffering, there's a lot of insecurity. We are suffering, there's a lot of corruption. We are suffering, we're not getting enough education. We must speak our minds if we want to create that change. Otherwise, tukinyamaza, everyone assumes everything is okay, but it's not. We know we have needs that need to be met. Sawa sawa? Kwa hivyo, use your voice to speak. It is there for a reason, and you are young. You have the strength to speak out. You have the strength to keep on pushing and let it be known what you're going through. Sawa sawa? Yes, and don't do it in a vulgar way. Don't do it in an obscene way. We said it is your democratic right to demonstrate and to talk, but as so long as it doesn't hurt the person next to you. Sawa sawa? Yes, ni hivyo tu kwa sasa. Masai.
Unajua karibu naseme na naanza usiku. Akakumbuka si ya usiku, ni ya mchana peke yake. Sisi si ya usiku.
Yes, demonstration ya mchana.
Sisi semi itaanza usiku.
In the You know, in the darkness so many things happen. Mtu anaweza kuwa tempted.
Unajua iko mtu ilikuwa anasema naanza usiku. Usiku. Usiku ya manane.
Si za usiku wa manane usumbue watu wakilala.
Sisi nasema mchana.
Eh?
Na ni asubuhi kuanzia saa 2 hadi saa 8 watu iende kazi.
Jua bas. Exactly.
Ama sisi anze kuanzia saa 8 hadi saa 10.
But remember, peaceful. Isi distract mwenye ako kando yako. Usiende ukipita na hiyo nini kibanda ya mama mboga, mbona unamsumbua yeye?
Yeah.
Is she the one who is causing corruption?
Na yeye Si hata yeye anaongezeka juu yake kwa maisha yake.
Eh? Si ndio hiyo?
Yeah.
So be the voice of reason, not just for you, even your community.
Yeah.
Stand tall, speak out, let your problems be heard.
Wewe ikichoma gari ya mwenyewe imeongeza corruption, imeongeza. Na wewe tu iko hapo inang'ang'ana kusema na iende musiku.
Una cause more harm than good.
Awe. Yeah.
So usijaribu kufanya hivyo, Masai.
Ati na mtu kupigana na muskari. Kwani inapigana na muskari nikuulize?
Usipigane. Don't do it.
Kwa nini inapigana na muskari? Na hiyo iko hapo inachunga wewe.
Si ndio hiyo?
Yeah.
You just go demonstrate because it is your democratic right. Make your voices heard. Alafu these leaders that we have huku mashinani, they are there for a reason. Yeah, approach them. Explain to them what is happening in your community. Ukinyamaza, they won't know the problems that ziko kwa grassroots areas. The senators, the nani, the county chief officers wenye wako in charge of different departments, eh? They won't know what people in the grassroots areas are going through unless muende muwaambie. Eh? Sasa if they don't do anything about it, now that is on them. But kama hujawaambia kitu yote, now that is on you. You know why? You didn't use your voice, you didn't speak out. Alafu remember, as a young person, you have the energy to keep pushing and bring change to your community. Ume grow up kwa hii area, Masai, si ndio? Unaelewa shida gani watu wanapitia. You understand what people need. Kama ni hiyo maji hakuna, kama ni barabara hakuna, kama ni security, hiyo place ni dark, hakuna security lights.
So kuna
You are the one who understands, eh?
kama na watu inafigwa 9, itetee hizo ikuwe ikifigwa 10.
Eh. Ah, ni nini wewe hakuna kupigwa.
Yaani isipigwe, itetewe, ihurumiwe, hata ipunguziwe ikuwe 8 ama 7.
Hapana, wasipigwe.
Isipigwe.
Kuwekwe lights, street lights ndo wao watu waogope kufanya hiyo uhalifu.
Na wewe inajua watu za kupigana 9. Hata sitaki kwa mskari. Zungumza.
Exactly. Speak up.
It is me and you.
Use a voice.
Yeah.
Exactly. Now we are the ones to suffer if we keep quiet.
Is.
So,
Najua kesho na kisungu, namaanisha na kisungu. Najua kesho Selai ikifigwa 9 nikose kusema ni mimi itafigwa 9 kesho.
True.
Alafu kesho kutwa Jaffa sifigwe nyongolos. Kesho hiyo ingine
Nini, mbona hujaanza na wewe? Mbona umeanza na mimi?
ni wewe tu mimi nikikosa kusema. Alafu ikikosa wewe tu inafigwa nyongolos. Ikikosa inakuta nyinyi wote imefigwa 9 na si mzuri.
Si ndio hiyo?
Yeah.
Na ukinyamazia hata wewe kitakupata.
Itakiramba. Iseme itakiramba.
Kitakupata wewe.
Itakiramba atarambwa. Yeah.
Ukinyamazia kitakupata.
Yeah.
Na hautapenda.
Si mzuri.
Kwa hivyo speak up. You're the voice in that place, in that community. So speak up and let us hear you. Na pia speak up hapa ndani ya The Right Show. So send us your feedback 0721 105 105 WhatsApp ama normal text 23814 SMS code, which is absolutely free, na MBCI TV Facebook Live.
Pia hapo unaweza tuma comment yako and tell us where you're watching us from and what you think about the show. So Masai, topic ya leo nilisema ni very interesting.
E. E.
Inaitwa the comfort zone map.
Yeah.
Sawa sawa? Map ya comfort zone.
Comfort.
Comfort zone.
E.
Si comfort ya kulala.
Eh?
Si comfort ya kulala.
Unajua siku hizo inazungumzaga kisungu hivi ni kama hataki kuzungumza kisungu mzuri.
Kuna Si ni kizungu mzuri. The comfort zone map.
Unajua mimi nilikuwa nadhani si nazungumzia comfortable. Comfort. Inakaa comfortable.
Sasa ni almost the same concept, lakini sasa si kuketi. Hii inaongea kuhusu, unajua kuna wakati Masai inafikanga place una feel ni kama this is the end of it. Unakuwa too relaxed, unasahau goal yako ni nini. Sawa sawa?
Yeah.
So tunataka to discuss hiyo comfort zone na map yake venye inakaa. Sawa sawa? Hiyo comfort zone, na acha nitumie hii analogy. Ni kama kitunguu. Sawa sawa?
Kitunguu sayuni ama ingine ya kufika
Hii ingine. Bulb onion, hiyo wacha saumu ingine.
ya glove ya nyekundu.
Hiyo.
Ii.
Ukiangalia inakuanga na layers nyingi. Si ndio? Si iko na layers.
Sasa kitunguu ni moja. Ina.
Iko nayo hii yenye unatoanga ya juu yenye inakwanga imekauka.
Oh, ngozi.
Ndo ngozi, sio ndo ninasema.
Ya itu ile sasa ni ya kuku.
Ni Masai tukusaidia aje? In other terms, kwa kizungu ya Kenya, na Canada na England, wacha ya Australia, inaitwa ni layers. Sawa sawa?
Kwa yetu sisi anaitaga ngozi. Ngozi. Yaani ngozi.
Ngozi si ni Kiswahili?
Ngozi. Sasa hiyo iseme si ni ngozi ya Australia.
Haya, so natumia hiyo analogy. Comfort zone ni hiyo layer ndani kabisa ya kitunguu. Alafu sasa kuna hizi layer zingine zile zina cover juu, no tunataka tujue ni gani niweze ku step out of hiyo comfort zone.
Na kitu analilisha wanaume. Unajua kuna mwanaume analiaka.
Gani?
Pengine ikikatakata kitunguu peke yake.
Umeshaipeana speech mahali probably ya farewell, alafu mtu mwenye anapeana speech anze, hapana, si hivyo.
Ah, sifanagi fya. Eh.
Ukiwa mahali watu wanaambia mtu bye, like huo mtu amekuwa within that area, tuseme kama job ama kanisa, na huo mtu anatoka anaenda probably to greener pastures ama ame move outside the country, alafu mwenye anapeana speech unaona ni kama macho yake imeanza kuwa watery, ni kama anataka kulia, alafu unasikia kuna mtu anakata kitunguu hapa ndani.
Oh, eh. Yeah, kitunguu.
Sijui ushaisikia kitu ama ni vumbi, alafu anafanya hivi.
Na kwa lasa wanaume inaliaka. Kwanza hizi butchery.
Eh?
Hizi eh.
Bachelors. Wakikatakata kitunguu.
Anakataga ikawa amekaa hivi. Na alafu ikifika inakaaga hivi ni kama vita. Imeweka hivi viazi. Eki fanya hivi kama ina ingine ilikuwa inafika na helmet.
Anarusha hivi moja.
Helmet ile ya kifitifi.
Ndo asichomeke.
Sijui hata inaogopa nini.
Eh? Ah, sasa unajua hamjazoea. Mimi unakatakata tu uli. For the ladies, unakatakata tu unamaliza.
Eh, najua nyinyi masoea kulia.
Unatoka unaenda. Hadi siku
Nyinyi mtoto ikilia hata wewe inalia.
Hapana, hapana, hutuambii vizuri. Si ati juu tumezoea kulia, tumezoea kupika.
Nana.
Tunalianga, unajua sasa tuseme probably by class 6 uko around 12 years ushaanza kupika. So by the time unafika tuseme umeadvance kidogo in age, hizo si vitu zinakushtua. Kitunguu unakatakata vizuri.
Sasa wanaume iko vitu zingine asutui sisi, lakini ya kitunguu.
Na hata irukae na chakula bila kitunguu.
Ah, fasali akula bila kitunguu.
Anyway, so comfort zone nimeexplain, si ndio? Ni hiyo situation whereby una feel comfortable, una feel ni kama umefika, like there's nothing more to be done, kila kitu inaenda sawa, you're getting whatever it is that you think that you need at that particular point, so una feel there's no need to make any move, uko tu sawa. And that's just an illusion, kwa sababu hakuna point utasema umefika. Sawa sawa.
Iyi.
So tutaangalia hiyo map ya comfort zone and how you can step out of that comfort zone and keep on pushing so that you can become bigger and better.
Piga.
So tuta explore your comfort zone map na tuone ni wapi unaangukia, ama kama hauko hapo, ama kama uko ndani ya hiyo comfort zone, na tukuexplain aje unaweza kutoka.
Iyi.
Sawa sawa. Number 1, ile layer ndani kabisa ndio tunaita the comfort zone. Hapa una feel safe na una feel in control. Una feel everything is going according to the way that you want. So hauna need ya kujipush.
Like, sinapata nini salo, sinavaa vizuri, sininakula, sina manage bills zangu, mi niko fiti. So whatever goals, whatever plans that you had, whatever risks that you wanted to take, unaziweka kando, unasema, si bora niko nini,
Kwani watu nataka nini ingine?
kwani nini ingine mtu anatafuta? Without knowing there is much more potential yenye uko nayo na kuna vitu mingi sana unaweza achieve, lakini unajilimit juu una feel uko safe.
Comfortable.
Uko safe. Alafu sasa kuna hizo features zenye zinafanya hiyo place feel safe. Number one, kuna kitu inaitwa familiarity. Uko familiar na kila kitu, unajua kila kitu yenye ina happen around you, Masai, hakuna kitu inakusurprise. Sawa sawa? Kila kitu yenye ina happen ni kama una predict. Unaona kama time yenye tulikuwa primary school ama high school, tulikuwa na timetable. Alafu mkiingia term mpya unapata timetable ni new to you. Mkikakaa kidogo tuseme 3 weeks hadi umeishika na kichwa. Mnaenda kunywa chai, mnaambia ni lesson gani inakuja after hii? Mathematics. Next English.
English.
Hiyo alafu lunch break. Alafu like umeshaishika kwa kichwa. So kila kitu inakuwa familiar. Like routine ni ile ile hadi umezoea. Unajua after this comes this, after this comes this. There is no element of surprise kwa maisha yako. Because kila kitu ni kitu umezoea.
Kitunguu.
Umezoea. That is tumetoka kwa kitunguu, Masai. Come back, come back.
Soko kwa nakumbuka.
Rudi, rudi.
Kila kitu ni kitunguu.
Hapa
Kila kitu masama ni nini?
kila kitu ni familia.
Kila kitu ni ya familia.
Kila Masai, come back to class, come back to class, ama nitakuchuna masikio. Sawa? Hey, haya.
Kila kitu.
Kila kitu ni familia, si ya familia. Familia in that umezoea sana. Kuna hiyo uzoefu.
Sema na Kiswahili. Kila kitu ni ya mazoea.
Hapana, umezoea. Masai.
Basi sisi achia hapo kwa familia. Ni ya familia.
Hapana, si ya familia, ni familia. Like umezoea routine hadi unaweza imba kwa kichwa. So hiyo ni one characteristic that uko kwa comfort zone. Hakuna element of surprise. Kila kitu yenye ina happen unaweza predict hata before it happen kwa sababu umezoea. Uko na that compact routine yenye hata ichange, unajua tu after this comes this, after this comes this, after this comes this. Unaona? So that is one. Two, kuna low stress. Sawa sawa? Low stress.
Iko na stress.
Low stress and anxiety. I'm not saying stress and anxiety is good. Actually, it is very dangerous. Lakini hapa hivi kwa hii stage iko very minimal kwa sababu uko already contented. And probably you shouldn't be contented with whatever is happening around you. Sawa sawa? So una feel kama nini, anxiety yako inakuwa minimal kwa sababu you can already predict. It's tied to the first point. Unaweza predict venye vitu zitakuwa. Unajua ukiwork in an environment whereby, Masai, things are spontaneous. Nikisema spontaneous ni vitu tu zina happen without you predicting. Haujui ni nini ita happen the next moment. Inakufanyanga unakaa on your toes such that uko ready. Ukiambushiwa saizi uambiwe toka enda Turkana, unatoka unaenda.
Siendi.
Siku
Siwezi kuenda.
ni example. Ukiambiwa toka, I'm sending you an assignment to Turkana.
Asigampo mimi siendi. Asigampo huko anakauka sana safari Narok, alasa mimi ende kwa Narok.
Sasa sawa, hapa mimi nataka uende Turkana.
Basi Kajiado, alasa Kajiado.
Mimi nataka uende Turkana.
Siendi alasa Jafe siendi.
Sawa? Aya, for example, nikwambie ukuje uambiwe toka uende Turkana on assignment.
Aneno inatuma mimi uko iteseke elesa ende Kajiado.
Na ni lazima uende. So unaona unafaa kuwa flexible. Sawa sawa?
Kwa nini?
Si ndio ukiambiwa utoke uende, unatoka unaenda.
Mimi atakuwa aje flexible na mimi ni Masai.
Ndio utoke kwa comfort zone yako.
Inaje iko vitu zingine hata mfano wa simu 3.
Si ni nini sasa?
Mtu itakuwaje flexible na yeye mimi ni Masai iseme namna hivi.
Ni example.
Kama wewe ni kueleza Salai fanya namna hivi kwa flexible saisi.
Flexible.
Yes, kwa shauri wewe ni Salai.
Nitume mahali uone.
Oh, hata ilete mimi maji. Iko flex.
Tunaendelea na show.
Nana anakataa.
No, sijakataa.
Ila
Tunaendelea na show saizi. Hebu niambie show ikiisha tu hivi, niambie nikuendee maji nitakuletea.
Kwa nini saizo hakuna flexible?
Flexible si mtu. Flexible ni nini, guys? Ni kaa kukaa. Hey guys, flexible kwa Kiswahili ni nini? Kukaa like unaweza adjust haraka.
Isha. Mama.
Ah, yeah, you can't be helped.
Asafari ingesema moja ibakishe kwa moja.
Rudi, rudi. Ah, sawa. Ni kama uko flexible. Yani hauko rigid. Hapana, sasa tutakusaidia aje? Hauko compact.
Sikia.
Unaweza
Hizo ni aina. Mimi anafanya nini hapa surely kwa kusema mkweli kama
sasa si unajifunza hizi vitu.
flexible, rigid, compact.
Compact,
Gani ingine imesema nne.
Usikae ni sawa.
Sasa hata imetuma mimi amekuwa na wasiwasi.
Sasa
Washauri hivyo ni kusema sema na Kiswahili.
kukua sawa, kukua flexible ni kukua in a state yenye unaweza adjust, unaweza, Kiswahili guys, unaweza adjust, sawa.
Hai. Sikia, kada just.
Auko rigid, aujakaushiliwa mahali. Ukiambiwa toka hapo uende Turkana, unaweza toka uende.
No, niulize.
Ukiambiwa ufanye kazi from a certain, hiyo ni example.
Nikuulize. Shuleni alikuwa anasomeshwa Kiswahili? Shule gani?
Unatokea high school, ya primary,
Kacha kacha.
Chekechea. Chekechea nilikuwa nasomea shule ilikuwa inaitwa Valley View.
Watu ya Valley View. Uko mwalimu ya Kiswahili huko?
Hiyo shule haiko saizi.
Oh, sikuna ya primary.
Ya primary nilisomea a couple of schools, lakini nilimalizia Moi,
Sema hiyo kapo moja. Sema hiyo ya kapo moja.
nilimalizia Moi Primary.
Watu ya Moi. Ah, si.
Moi Primary School.
Oh, ya shule hiyo ya Moi. Iko na mwalimu ya Kiswahili.
Kuna mwalimu wa Kiswahili kwanza alikuwa mzuri, alikuwa anaitwa Madam Ann. I will never forget her.
Kwa nini naibisha mwalimu shwari kwa kusema?
Lakini sasa wacha nikuexplainie. Unaona? Najua Kiswahili lakini kutranslate from Swahili to English kizungumkuti. So unasikia jina kizungumkuti. We, usicheze na Kiswahili yangu.
Najua inakaa hapa hivi. Mimi inafaa ikae chonjo. Inafaa ikae chonjo na wewe.
Kwa nini?
Na Kiswahili na Kizungu.
Sasa si unaona mimi nakuchanua chanua
Kama wewe hujui Kiswahili, Kizungu yangu mimi anajua.
kizungu. Sasa
It is Australia. Is
Sasa si Kiswahili yangu ni ya Kenya.
na yangu ya Tanzania.
Oh, sasa unaona no wonder tupatani.
Shaka.
Lakini
Nakueleza.
sawa, kama unajua Kiswahili sana, flexible ni nini?
Na Kiswahili kulingana na vile imezungumza ni kae chonjo. Kwa Kizungu ya Australia isikae tos. Inaweza elezwa kitu yoyote.
Usikae kama mawe ati umekuwa statue mahali, yeah?
Ikae walat. Inakuwa walat kama muskari inaelezwa toka fighter Somalia.
Ukiambiwa
Na unajua uko sisi kuko inasema hapana, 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 inasema pesa inaenda.
unakuwa wacha niseme bas, unakuwa on high alert ya ku accept change around you. Sawa sawa?
Kwa hivyo nakaa chonjo.
So ukifeel place yenye haufeel any pressure ama that, unajua pressure is normal by the way. I don't know if I mentioned this. There was a time I was talking to a psychologist na akaaffirm pressure is normal. It happens to every human. Kwa hivyo usifeel ati I am not normal ama something is wrong with me. It is inevitable kwa sababu it's part of the journey as human beings. Ukigo through life kuna point inafika unajiuliza, he, kunaenda aje? Yeah, but ukikaa point for so long haufeel ako ka pressure, eka question marks. Could be there is uko kwa comfort zone. Umefeel yes, niko safe, niko sawa. Sawa sawa? Uko in familiar grounds. Haya. Point number 3, routine. Kumbuka sasa with that familiarity umeestablish ka routine kenye unajua nikiamka nafanya hivi, nifanye hivi, niende hapa, nifanye hivi. Like I'm not saying ati planning a day, hii ni routine yenye iko on repeat. Ni kama uko on loop mode. Unajua leo naamka, kukunywa chai, kwenda kazi, kurudi home, nini, repeat. Kwenda nini, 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 repeat. A routine yenye iko in repeat such that ina create hadi habits. Unajua nisipokunywa chai hii masaa italeta hii shida, nisipo nini hivyo, kwa sababu usha create a routine yenye ni monotonous, inashinda ikijirudia without anything different. Na sasa here is the thing, if you keep doing the same thing over and over and again, you can't expect upate different results. Ama niaje Masai?
Hii, kama sisi vile naamkaga kila siku najua lazima akamue atoke.
Results.
Kila siku atoke aende asurure, arudi nyumbani akule, alale.
Yeah.
Kuoga ni Jumapili. Na mvua akinyesha katikati ya wiki sukuna kuoga. Hivyo, hivyo.
Masahiri.
Lakini kukamua hako kwa system.
Hivyo ndo unafanyaga?
Si mimi peke yangu.
Mko na kina wewe na kina nani?
Ita bachelor.
Oh, haya, bachelors. Hapana, Jafeth amekupoint, amesema wewe uko peke yako.
Nikuulize.
Amesema you are alone.
Sitaki kuuliza swali. Lakini sitaki kusema sisi sioga na maji kikombe moja moja hivi. Nimenyamaza.
Umenyamaza.
Nimenyamaza.
Umenyamaza, you rest your case.
Sitaki stress, hata hiyo furnisha yenye umesema is manage, sitaki manager.
Hautaki. Haya, anyway. So, your routine inafanya you feel safe. Inakupea a sense of security kwa sababu unaweza predict chenye inakuja next, and that is not healthy even for you. Alafu pia kuna limited growth. Ukikaa point moja, obviously ukiwa kwa comfort zone unakaa at one point. Sawa sawa? So hautaweza kumove, right? Kwa hivyo growth yako itabaki stunted. Hapo tu kwenye uko hautasonga. Na you can notice these things, na unaweza notice, by now nafaa kuwa nimemake a couple of steps forward. Lakini since umejilimit na since una feel safe, uko this is familiar ground, let me cheza na hii, unajilimit pia growth wise. Alafu sasa kwa comfort zone kuna hiyo lenye ina cover comfort zone, inaitwa the fear zone. Sawa sawa? That is the zone number 2. Kumbuka tunaangalia the comfort zone map. Sawa sawa?
Kwani ako na ngapi?
Ni 4.
Oh, siko 4.
So ya ndani kabisa ni comfort zone, alafu juu yake kuna the fear zone. Sawa? Na kwa hii fear zone una lack confidence, uko na excuses na uko na opinions. Sawa sawa? Una lack confidence.
Kwa nini wewe inakuwa na hizo zote?
Nini hizo?
Hizo badala ikuwa na moja.
Nini hizo?
Hizo comfort, option, option.
Uko na lack confidence, uko na excuses na uko na opinions.
Na excuse me. Kwa nini?
Sasa kwa hii fear zone, so unajua fear ni nini? Uoga.
Hii uoga.
Na uoga ni very dangerous by the way.
Hata kuogopa kufugwa tisa. Ya, si.
Hiyo uoga ni mbaya juu na imanifestigi.
Na ikikubali ifigwe tisa.
Hapana, si ati ukubali upigwe tisa, mbona unafunga?
Unajua siwezi hata fali mimi sijioni.
Kwa sababu ya
Hata saizi ikitoka hapa inafafuta ile mtu mimi anajua yeye akupeleka mimi nyumbani.
Ndo usipigwe tisa.
Unajua siku hizi watu si mzuri. Kwanza sasa kutoka fali ingine ikiinua unaona vile mimi ni mrefu.
Si ndio hiyo?
Hizo ni saidi yangu, alafu sasa mimi sikanyangi chini. Unaona? Si mzuri. Na anaweza tuma mimi anafanya kitu mbaya.
Watakupiga tisa.
Kwa shauri ya kuji
Oh. Protect.
Si mzuri.
Si wapoa, si ndio? So
Kwa hivyo watu iogope kupigwa tisa.
Hapana, si uogope. Ukijichunga vizuri, there is no need for you to fear kupigwa tisa. Ukimake sure home inakupata at the right time, na kama umechelewa kidogo unatumia the right safe means kufika home, ndo kitu kama hiyo isikupate. Sawa sawa. Haya, so kuna point number 1 under fear zone. Kuna fear of the unknown. Unaogopa jujui what will happen next. Na hii inakuanga na kila mtu Masai. Ushaiamka siku moja tu najiambia, wa sijui leo kutaendaje. Eh? You're so afraid kwa sababu haujui ni nini ita happen the next minute. So you will rather get used to ile routine yenye umezoea, lakini hautaki kitu yoyote foreign ikuwe introduced kwa sababu una feel, ai, sijui kama nitaweza kuhandle hii kitu inakuja. Na sasa the thing is haujui hata ni nini inakuja. That's why tunasema ni fear of the unknown. You don't know ni nini iko hapo, you don't know what has been put in place, lakini already ushaogopa. Na hata ukiuliza ni nini unaogopa, haujui ni nini unaogopa.
Hata sijui.
Kwa sababu unataka hiyo familiar ground, na hakuna growth utamake ukiwa kwa familiar ground.
Yeah.
Shake yourself up, make yourself a bit uncomfortable, alafu you see yourself making moves and amazing, amazing moves. Haya, number 2, risk aversion. People hawataki kutake risks kwa sababu hawataki kufeel embarrassed, na hawataki kufail, na hawataki kuwa uncomfortable. Hautaki kutake risk kwa sababu eh?
Nishike hii. Nishike.
Kwa nini?
Najua lazima
Ni nini mbaya?
Ni nini?
Ah, ni ya sukuna.
Uko sawa?
Yako mzuri.
Kwani hiyo point imekuguza?
Ah, hapana.
Hautaki kutake risks, Masai?
Ah, sijasema hivyo.
Uko sure?
Ah, sijui hizo ni nini. Unajua mtu yesi chukua vitu ya ijui ni nini.
Kutake risk ni kama Masai unaona ukijituma.
Mtu anaweza jituma namna gani? Sina ngoja ifuatiwe pesa ielezwe.
Si nilikuwa fikiria wewe ni watao. Umetu let down, umetu let down.
Si mimi ni ya huko.
Kama hujui kujituma ni nini?
Inangojea ielezwe. Shika hii pesa enda ilete kitu moja.
Kama hujui kujituma ni nini, wewe si watao. Nadi unajua mzimbiting. Na unajua nini? Hizo zingine zinasemanga ni gani?
Gasemba.
Bazenga.
Berwa.
Unajua hizo zote na hujui kujituma ni nini?
Hizo ni pesa, ni pesa.
Na sasa hujui kujituma ni nini, umetu let down. Wewe hata si watao.
Inatumwa wapi?
So
Unajua inalingana ni nani inatuma wewe.
So here's the point. People wanataka kuavoid risks. Sawa sawa? Kwa sababu wataki kufeel embarrassed ama wataki kufeel. Na here's the thing guys, failing ni part of life. It's part of learning, it's part of growing. Na hata there was one particular person Masai alikuwa anasema, it's not called failure. It's called taking lessons. Ukifikiria, if you think of it as failure, uta end up not taking the risk. But if you think of it in a positive light, right? A more realistic light. Like nimefanya hii kitu haijagive. Instead of feeling embarrassed ama kufeel uncomfortable, you can use that particular opportunity yenye ulipata na ukafeel learn lessons so that the next time you try it, you won't make the same mistakes that you made the first time. So lessons, very, very important. Alafu embarrassment. Hey, unajua embarrassment is comes about temenye una consider the people around you, how they will perceive you and what they will think of you. Here's the thing. 80% of the time we think that people are thinking about us, they're not even concerned. A good 80% of the time, people have a lot to deal with. Watu wako na bills za kulipa, watu wako na mambo ya kufanya. So even when you feel, you're just in your head, step out of your mind. Sawa sawa? Sometimes people are not even concerned. Kwa hivyo ni wewe, it's up to you. Kwa sababu ukifail ama ubaki in the same stunted position ati in the name of, oh, sijui nilikuwa embarrassed. Embarrassed for who? People around you, imagine they don't care. Imagine, just imagine, they don't care. So it's up to you. So ukisema, oh, embarrassment nini nini, you will hold yourself back because of embarrassment. And trust you, saa zingine inatakaga useme no shame. I know no shame. Sawa sawa Masai? You know no shame.
Shemeji.
Si shemeji. Haujui shame ni nini?
Kidogo ya shame. Kidogo ya shemeji si shame.
Shame ni aibu. Sisemi shame ya shemeji. Shame ya aibu. Sawa sawa?
Kwani siku hizi Kiswahili alianza Ayubu, sisikia Ayubu.
Aibu. Aibu.
Unajua Ayubu ni mbaya sana.
Aibu.
Unajua ikisikia Ayubu Yesu kujisungumusa. Yesu kujisungumusa kwa sababu wewe inasimama mbele ya watu, alafu Ayubu anasumbua wewe, anakenya kenya. Yesu kusungumusa.
Ndo nasema sasa, unaona hiyo ndo nilikuwa naingiza hiyo point ya kukuwa embarrassed.
Ana Ayubu.
Hiyo aibu ni the same, kuwa embarrassed.
Ikuwe nayo.
Usikuwe nayo. Usikuwe na
Isikuwa na Ayubu.
aibu. Si poa. Sawa sawa? Kwa sababu watu hawa
Watu is not care.
Probably 80% of the time you think that people are thinking about you ama they are looking at what you're doing, there's a high percent chance you're just in your head. So step out of your mind and do what it is.
Wewe inashawai kukaa watu inaeleza I'm not care. Ama I'm not care.
Ama utaki kufeel your discomfort, utaki kuwa uncomfortable.
Yeah.
But here's the thing, in order for you to make things move, you have to be uncomfortable. Hata tulikuwa tunaambia, you can't sit in a comfortable place and expect things to happen. Lazima ukuwe uncomfortable ndio uweze ku make change. Kwa hivyo, yes, that is another thing kwa fear zone. Risk aversions. Hautaki ku take risks. And now I'm talking to you wewe mwenye hutaki ku take risk. Ebu take your risk and you see how far you can go by taking that risk. Sawa sawa? Haya, alafu kuna, by the way, that brings me to something Masai. Leo, not leo, this week tulikuwa a certain, we went to a certain place, we were doing a certain program, and we were talking to a very young person who is very, very established. Na unajua what he told us? Like yeye alitoka shule, like immediately ametoka shule, alitoka shule kama ameanza business.
Na unajua business alianzia wapi? Ndani ya nyumba, bed sitter. Na pesa alikuwa amemanage kusave throughout his studying period ilikuwa 20,000 only. And right now he has a multi-million business. 7 years down the line, no partnerships, no investors, just him in a bedsitter with 20,000 Kenyan shillings. Aliweza kubuild his empire. Na tukamuuliza, what was the secret?
Hizo milioni ziko wapi?
Si ametengeneza structure ingine kali.
Wapi?
Ako na three companies.
Anasa zungumza naye.
Unataka nini?
Ah, nataka izungumze. Najua lazima watu izungumza kibaba. Kama mubaba.
Uko sure? Ni kuongea tu.
Ah, nikuzungumza peke yake.
Nitakuintroduce kwa huyu mtu. Sawa sawa? So, nitakuintroduce kwa huyu mtu.
Introduction ni mzuri. Shika tano. Najua na hii mguu ingine. Najua unaitwa mkono pale.
Ati mguu. Si ndio? So everyone was curious. Hadi the team that we were together with walikuwa wanauliza, at that age, immediately after campus, ni nini ilikupush ndo uweze kufikiria beyond? Unajua sisi we are finishing school, tunamaliza tukiwa wengi, a class of like 40, 50 probably in each and every university, and there are so many universities. Tunashinda sisi wote tunaenda kwa job market moja, but yeye amestep tu hivi out of campus na already ako na vision, amesha envision a whole business empire with 20,000 shillings and a bed sitter. Na kila mtu alikuwa curious, akamuuliza aje, how did you manage with 20,000 shillings and a bed sitter to build what you have now 7 years down the line? Alikuwa anasema, I don't understand how I got here. Everything happened too fast. But this is what he said: I decided to take the risk. Alikuwa anajua ni risk alikuwa na ana take, kwa sababu kwanza business immediately after school, Masai. Na sisi tumefanya hata business course yenye itakusaidia kupanga vitu zako vizuri.
Na hata haijai kuandikwa kakasi.
Haujai hata andikwa kazi.
Imesaliwa tu hivi kama imeingia kwa biashara.
Umemaliza tu hivi shule, ha, ushaanza business.
Hiyo si mzuri.
Eh? 7 years down the line, it's a multi-million company. Actually, three companies in one. Uniambie. Taking that risk. Kwa hivyo usikubali kukaa kwa comfort zone. Hey, don't, hey, usikubali hata kidogo. Itakufunga. Probably, si ndio?
It is not allowed.
Probably you're meant to be a multi-million business owner somewhere, but you're holding yourself back kwa sababu hutaki ku take risks. Oh, I'll be embarrassed. Oh, what will people say? Okay, fine, they might say, but sasa utafocus na chenye watu wanasema kweli? Surely. Eh? You are bigger than that.
Anatoa pia nguvu ya kusikiliza kila watu inasema.
You're bigger. Hiyo nguvu hata tumia kwa kurisk zaidi, not listening to what people have to say, kwa sababu again, not everyone is meant for you.
Yeah.
The people who will talk to bring you down. Na sasa those are the voices you need to mute, like mute them.
Yeah.
Unasema isha, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Push yourself and you will go far. Eh? Sawa sawa?
Yeah.
Haya, alafu kuna hiyo risk aversions, hiyo ilikuwa the point number 2 kwa fear zone.
Yeah.
Alafu kuna lack of confidence. You don't believe in yourself. Haubelieve uko na hiyo. You have eh?
Capable. Capable. Capability.
Eh? Capability.
Whoever is not capable.
Eh? You don't believe that you have the capability to pursue whatever it is that you're going for. Una lack confidence. Hadi ukisimama in a room, una feel so anxious hadi unashindwa, how will I even start talking? How will I even start communicating? Eh? Now there's nothing, or just sometimes hadi tulikuwa tunaambiwa, if you're walking into an interview, the first thing they look at hata before you open your mouth ama you show your papers and your credentials is your confidence. If you walk into a room, ni kama you're not sure of yourself, you're not even maintaining eye contact, they will know, hapa, do we have an employee kweli ama ni kutupa tu? But walk into a room, you're bold and confident, maintain an upright posture.
Yeah.
Make sure while you're communicating, unatumia the right gestures, the right body language, the right tone, the right pitch, how you're trying to convince them to employ you.
Yeah. Yeah.
Unaongea hata kama hujui ni nini unasema tu, words zina flow kwa sababu uko na hiyo confidence.
Bora isitukanane. Bora isitukanane.
Usitukanane, don't be vulgar, don't be obscene.
Unajua inaweza kaa ijui kila wewe inasema itukanane. Isitukanane, isungumuse faruanja.
Yeah, you speak fact.
Faruanja ni nini? Si kwa kiwanja, isungumuse mkweli.
Yeah, you speak fact.
Yeah.
Ukiwa confident, ukiwa bold, una maintain your eye contact hadi anashtuka anasema, hey, Huyu ni wa wapi.
Na imeangalia kwa macho.
Lakini tena usikuwe serious sana, lazima ukuwe na a warm aura around you. Kwa hivyo you smile.
Naieleza watu na mikono kama vile watangazaji inakaga kwa pale inasema manusura 10
Ndo nasema body language.
za ajali ya silipigwa risasi.
Eh?
Hizo maututi ilipelekwa kwa chumba ya hospitali.
Achana tu nayo.
Sikaefa kutoka kwa Mombasa amejificha kwa maji kwa Mcheketoni. Ikiripotia ikikuwa hapa kwa ndani ya studio ni mimi yenyu, lakini isijali italetea taarifa tendeti. Alafu inamaliza. Zungumza ikikuwa na ujasiri. Inaeleza hivi na isikae hivi, fanya hivi mkono eleza.
Una Hapana, si lazima tufanye hivyo.
Kwa
Unaweza kuwa tu, uonyeshe tu you're free.
ama ifanye hivi na eleza hivi na waeleza ya kwamba
Hands tu zinaweza kuwa tu rested on your elbows. Hapana. Hiyo Gen Z utaambiwa out, get out. Unaenda kujishikashika hivi kwa nini? Kwa nini?
basi izungumzia hivi.
Kwa nini uende ujishikeshike hivi?
Ifanye hivi.
No, it's a formal place. Ah ah.
Mara ya kwanza mimi imekuja kwa ofisi yenyu na nataka kazi.
Hapana. Hapana. Sasa hiyo ni kuwa entitled. Na ndio inafanya Gen Z wengi hatupewi kazi.
Na ikiulizwa inataka kazi gani, mimi nataka kukua CEO ya hapa.
Juu ya kuwa entitled. Sasa unaona, that's the reason why most young people, sana sana Gen Z. Ukiangalia di kuna there was a certain a lady alikuwa anafanyia watu interview, she's a HR. So alikuwa ameambia watu wa send in their CVs. And Gen Z venye tunaandika CVs, surely guys, we can do better than that. Imagine mtu ana sign out, watu wanachoma.
Watu inachoma.
Unajua sasa tukifunzwa pale oral skills pale shule, ukisign out, hii ilikuwa high school.
Kwa primary ilikuwa primary.
Kwa hizo tulikuwa English ilikuwa very complex high school, ilikuwa na poetry, sijui kama ilikuwa na hizo vitu zote, poetry, oral skills.
Shule yetu inajua ikukua ameomoka.
Oh, sasa si tulikuwa na hizo. I used to love English. Nilikuwa nauliza English itafika saa ngapi? Because I always learn something new and I still appreciate my teacher, Mr. Juma, wherever you are.
Nilikuwa Juma.
Alikuwa anaitwa Mr. Juma.
Congregation. Ile kisungu mia manapelekwa hapa.
Yes, he was a
Ni akuja ione. Is come see.
It is very good English.
Inaletewa tanakali ya sauti ya hivi ikiuliza I beg your panado, inaletewa ingine.
Eh? Alikuwa very strict on grammar. So lazima tu, whether you like it or not, you had to be good in grammar. Alafu alitusaidia ku cultivate the culture of reading. So hadi sasa I just find myself reading lots and lots of books. Kwa sababu ilikuwa kali. Per week lazima ungesoma two novels. Alafu yeye ndo alikuwa the teacher in charge of the library shule. Kwa hivyo usipoendea kitabu ako na records. So utajibu mbona hujasoma kitabu.
Na mtu kama isiki kusoma
Hausikii nini? Itabidi usome. Kwa sababu sometimes angekuja class na kupika at random. Enda hapo mbele, give us the synopsis of this particular story. Na ni book yenye ulichukua kwa records, wewe hata ukumbuki ulichukua.
Synopsis ni nini?
Synopsis ni kama summary ya hiyo kitabu inahusika na nini.
Sasa sikia tena imebadilisha tanakali ya sauti.
Ah, sawa, synopsis ni kusema, unaona kama kitabu venye imeandikwa, unaipeana kama story, lakini ikiwa hadithi, lakini unaishrink isikuwe hadithi refu.
Oh, inafuatiana hadithi.
Sawa, unaishrink inakuwa kadogo.
Kadogo.
Sasa unakapeana kama ka story kadogo, instead of kupeana the whole 322 pages, unapeana ikiwa in one page, unaishrink down hivyo, unapeana two main points. So hivyo ndo alikuwa anafanya, na sasa ilitusaidia kwa sababu unaona ilitusaidia kupata the right. Yes, kudos to you, Mr. Juma, for that awesome, awesome work. Haya, so tulikuwa kwa lack of confidence. Sawa sawa, be bold, be confident. Hadi ukiangalia courses nyingi Masai zenye ziko saizi, you need to be bold and confident ndio uweze ku carry out duties zako effectively. Ukienda kwa the workspace, yeah, unataka kupitch idea to the people around you. You can't pitch an idea kama you don't know how to communicate confidently. Juu watu they won't buy into your idea, hawataiamini. Kwa hivyo you need to be very very confident. Alafu kuna habit. Sawa sawa?
Na anakuwaga na nyama tamu.
Nini?
Hiyo.
Habit imekuwa na nyama lini?
Sini zile nako kwa nyumbani, sungura.
Ah, ah, si sungura, hii si rabbit, hii ni habit.
Na kisungu. Ah.
Si
Naja imesema kasania hivyo ndio inaitwa. Habit.
hapana.
Haitwi habit.
Inaitwa rabbit. Hii ni habit, like mienendo, like Tabia.
Oh, hii tabia.
Sawa sawa. So in this fear zone, una feel hautaki ku break away from habits zenye usha form. Tuseme probably hata habits zingine zenye umeform ni the wrong habits, lakini hutaki ku break away from them kwa sababu ushazoea, it has already become a part of you.
Najua mazoea ni jukumu.
Eh?
Mazoea ni mjukuu.
Mazoea ni Mjukuu.
Mjukuu.
Explain.
Ni tanakali ya sauti, ni methali. Mazoea ni mjukuu.
Inamaanisha nini?
Sijui, ni mjukuu, mimi anajua mjukuu tu.
I wish ningejua ni vizuri. Anyway, sijui ni nini umesema.
Ni tanakali za methali. Ama kwa kitendawili. Ni kati hizo, ni kamusi.
Kamusi ni dictionary ya Kiswahili. Masai.
Bora anasema kwa hivyo. Bora ni mjukuu.
Anyway, habits. Hatutaki ku break free from these habits. Probably ni the wrong habits, lakini juu tumezizoea, hatutaki kuachana nazo juu tunashindwa. Kwanza there was this particular time, Masai, niliinteract na mtu. Sawa sawa? So alikuwa na this bad habit ya kukula vitu zenye si healthy, right? Keki, nini nini peke yake, hataki kukula anything else. So hata mkienda place kwa hoteli order kitu, anakula the foods that are not healthy. Like hakuna time utampata akikula food food, kila kitu ni kujunk. And so akakuwa approached, akaambiwa it's okay to eat these things, but remember the goal ni kueat balance. Kama ni kajunk kidogo ni sawa, unaweza kula that for dessert, lakini pia ukule food. And hakuwa sawa naye. Unajua alisema nini? Mi niko addicted to junk. So if I am to stop being addicted to junk, I need to swap it with another addiction. So, and hayuko ready to take on another addiction. So anasema wacha nibaki na hii junk eating. But the thing is, haujui kukula junk on a daily without even eating something healthy. Actually, madaktari wanashinda wakiinsist. When they say we eat healthy, hawamaanishagi we do away with the junk, kwa sababu there's a reason why the junk food is there. Lakini the problem is, ni time yenye unakula hii junk food bila kukula healthy, unai overdo. Everything, every food is healthy as so long as you don't overdo. If you're eating, a doctor was giving an example right here on Raushwa, a nutritionist at that. Anasema if you're eating ugali, ukule na sukuma wiki, ukule nyama, ukunywe maziwa, alafu umalizie na keki.
Na kule nyama, na maziwa, na maharagwe. Maharagwe ama mayai. Yeah?
Maharagwe na mayai imetoka wapi?
Ya kuongeza appetite.
Umalizie na keki. Umalizie na keki kama dessert. That is a balanced meal.
Keki kikuwa namaliza mgali.
Si, unamaliza ugali kwanza, alafu kama dessert unakula keki.
Kwa nini isianze na keki?
Keki ni dessert. Ukikula keki, Dessert ni chakula unakulanga after umekula, na most of the time inakuanga something sweet.
Hakuna dessert wapi? Sasa niulize, sisi ikule afa alafu hata dessert kukula?
Si dessert, si si dessert hiyo, si dessert.
Keki. Itoke hapo hata kukula keki huko?
Dessert. Dessert ni hizi chakula tamu tamu zenye mtu hukula, a meal that is taken after the main meal. Sasa kuna na courses.
Sifis.
Hey, inanipeleka back to home science, guys.
Mbogos.
We? Home science tulikuwa tunaona maneno tukifanya exam, tuna prepare 6 course meal, unaanza na appetizer, kuna sijui the main meal, kuna dessert. So
Kuna kionja mchuzi.
Hiyo ni gani tena?
Ile ya kuacha chakula kikua kwa jikoni, ijue kama ameiva.
Hiyo tu kufanya.
Anyi kufanya?
Hiyo hatukuwa nayo.
Sisi ilikuwa inafanya kionja mchuzi. Kama ni nyama alifika kilo moja, akifa kwa ni kwata. Imeonja, hiyo ni kionja mchuzi hiyo ya juu.
Umekula 3/4.
Hii ni kionja mchuzi.
Hiyo kionja mchuzi achana nayo. Hata tumetoa kwa syllabus.
Alafu hiyo unapakulia watu haitaki kukula, inasema isikii tumbo vizuri. Watu ikule tu.
Ui. Really? Ni sawa. Anyway, so kuna hiyo habits. Watu wa break free from those habits, especially the ones that are not healthy. I know it might be hard. Juu unakumbuka hapa ni the fear zone. Unaogopa, you don't know what to expect. Lakini if you don't take that chance to break that habit that is draining you, the habit that is smooching off of you, hakuna mahali kwenye utaenda. Kwa hivyo make sure you work on that. Tuingie kwa zone number 3, Masai. Kumbuka zone number 1 tulisema ni the fear, the comfort zone. Zone number 2 ni the fear zone. Zone number 3 ndo tunaingia, inaitwa the learning zone. Sawa sawa?
So kwa hii learning zone una acquire knowledge, una learn new skills, una encounter new challenges. So after umetoka comfort zone, utaingia kwa the fear zone, whereby uko so unsure of yourself, una lack confidence, you don't know what step to take. After you walk out of that fear zone, unaingia kwa the learning zone, whereby you have the opportunity and chance to acquire knowledge, learn new skills that will help you become bigger and better. So number one, kwa learning zone, una learn new things na una adapt to the new living. Sawa sawa? It'll obviously be tough kwa sababu hizi ni vitu zenye haujazoea, so lazima ujideconstruct venye ulikuwa umestructure akili yako, ati nikifanya hivi Masai, ninafanya hivi next, ninafanya sijui aje, ninafanya aje. So una deconstruct everything and you're doing things anew, you are learning things anew. Kama ni skill, una learn from scratch and you keep on moving step by step until you perfect your craft. So it's learning and no stopping. Hata mambo ikikuwa ngumu, unajipush, unajiambia, "Well, since I picked this path, why are you leaving it halfway, eh? Be persistent, be consistent, finish what you started, don't leave it hanging. Sawa sawa?
Wewe kwa mwalimu wa na mkali.
Alafu
Finish is start.
Eh?
Isikuwa sisters.
Eh?
Ikuwa watu ikuwa brothers. Watu ikuwa brothers.
Hapana, si hiyo.
Isikuwa sisters.
Hapana, ni kuwa consistent.
Isikuwa kwa sisters.
Usiachie Ukuwe consistent. Usianze kitu uache katikati, uanze na umalize.
Nyinyi isikuwa kwa fathers, ikuwa kwa sisters.
Eh?
Yeah, isikuwa kwa brothers.
Unapoteza watu, Masai.
Ah, si watu inasema.
Hapana, achana nayo.
What is be kwa sisters.
No, be consistent.
Si ni sisters.
Si sisters, consistent. Consistency.
Kwa sisters.
Ah, achana nayo tu, Masai.
Kwa sisters. Ikuwa kwa sisters.
Ah, ukue achana nayo. Moving on swiftly. Haya, kuna learning, alafu kuna resilience. Resilience ni hiyo drive ya kukeep pushing hata vitu zikikuwa ngumu. Sawa sawa? That drive to keep on pushing even when things get hard. Because I won't lie to you, things will get hard, Masai.
Sisi
Mambo yatakuwa ngumu ukijaribu kulearn new things. Kuna sometimes unaachana nayo, unasema, "Ah, wache ikae kwani na Unaachana nayo, but unajikumbusha, I had a bigger goal while trying to learn this new thing.
Tupilia mbali.
There's nothing. Alafu I don't know, sijui kama ushaijipata kwa situation, Masai. Unajifunza kitu mara ya kwanza inakukula kichwa hadi unakwanga umekasirika, unasema hadi kitu sitaki tena, but the moment umesha learn your skill na umeperfect, una feeling like ni kitu hata unaweza fanya kama umefunga macho, like una feel, alafu you feel so good about yourself that uliweza
Kama kutembea. Unajua kutembea vile mtu inasikiaga mzuri kama imefunga macho.
Really?
Unajua hivyo?
Really, Masai? Na ukigongwa na gari?
Hiyo ndio uzuri yake. Inatembea hivi.
Ati uzuri yake?
Unajua ina guess pale
Ugongwe na gari?
Ina guess pale ina kanyanga. Hiyo ndio uzuri.
Uzuri kuguess.
Kwanza ikikuwa imesunguruka hivi kama imefunga macho alafu ya lasa itembee mtu inatembeaga ikienda hivi.
Hiyo ni ya team building hiyo. Hiyo ni games za team building. Unaambiwa ushike watu usianguke, unataka ku
Ah, siwezi. Ilikuwa ya sgampo.
Unajua nini ndio itasikia uchungu? Meza ndio itasikia uchungu. Wewe huwezi sikia.
Sakafuni fahari mbili ikipigana.
Haya, so we need to be resilient. Lazima to build your resilience ndio tuweze kucope na the tough times, kwa sababu again I promise you it won't be easy. It won't be an easy journey, but you need to be resilient. Alafu remember, our strength comes from God. Again, pray, pray, pray about it, and He will renew your strength to keep on pushing, to keep on being resilient, to keep on being consistent until we achieve what we are meant to do. So do not despair and hang on. Hang on to hope. Cling on to hope. Everything will turn out right. Twende kwa the fourth zone, Masai. Kuna the growth zone. That is the final one. Kumbuka tulianza na ya kwanza? Comfort.
Ya pili?
Tuniambie. Fear.
Ah, si watu inasema ya pili.
Tuanze. Number 1.
Comfort.
Number 2.
Fear.
Number 3.
Habit.
Learning.
Yeah, learning.
Masai.
Na habit ilikuwa wapi?
Takuchuna masikio.
Ah, hapana. Habit ilikuwa wapi?
Habits iko ndani ya learning.
Yeah, learning.
So you need to unlearn those old habits and learn new ones.
Comfort zone.
Saidia aje, Masai?
Nimeelewa.
How do we help you?
Nimeelewa.
Uko sawa?
Na pesa tu. Pesa, pesa peke yake.
Pesa imefanya nini?
Ndio naweza saidiwa na nayo.
Oh, unataka kusaidiwa na pesa?
07 105 105.
Ah, no, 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 no. Zima hiyo kitu. Oh, ah? Pesa ufanye nini nayo?
Kusaidiwa.
Kwa nini?
Swali ndio imesema mimi saidiwa namna gani? Si yeye imeuliza.
Ah, si hivyo, I didn't mean it like that.
Si yeye
Achana tu nayo. Hatuwezi kusaidia.
Ah.
Sawa?
Nyinyi si wazalendo?
Utakunywa maji after show. Si iko sawa?
Ni sawa.
Aya. Aya, tunaingia the final zone. Sawa sawa? And the final zone sasa hii ndio ya juu kabisa, that is the growth zone. Kwa hii particular zone ume live your dreams, ume find your purpose, na ume achieve your goals. And remember, you can't get to the growth zone ukiruka the fear zone and the learning zone. It's a journey, my dear. You have to go through it whether you like it or not. Sawa sawa? It's part of the growing process. Utatoka kwa comfort zone, uingie kwa fear kwenye uko so unsure of yourself, uingie kwa learning zone whereby you have to challenge yourself kujifunza new things whether you like it or not, so that you can get to the growth zone, so that you can be able to live dreams zako, Masai.
Kwa ndoto.
Hapana, si kwa ndoto. Unaona Si hiyo dreams za ndoto.
Si dreams ni ndoto.
Dreams ile ya ile kama venye ukiwa mtoto ulikuwa unasema nikigrow up nataka kuwa daktari.
Ile once upon a time naweza taka kukua kitari.
Nataka si ulikuwa unasemanga once upon a time. Ulikuwa unasemanga when I grow up I want to be a doctor.
Mimi nataka kukua.
When I grow up I want to be a pilot. In order for you to live those dreams zenye uko nazo, na hata you should not stop dreaming.
Najua.
Unajua tu wanasemanga dreaming is invalid kwa sababu ati, oh, you're grown up, what are you dreaming? No, you should still dream. Na hiyo ina sense ya mtoto, knowing that unajua ukiwa mtoto you used to believe so hard. Hadi mtu angekwambia ati utakuwa huo daktari, unamwambia wewe utakosana hadi na yeye.
Uongo. Hata inaweza tuanga.
Si ndio hiyo? Mtakosana na yeye kwa sababu you know and you're very intentional ukisema when I grow up I want to be a doctor.
Yeah.
So dreams are valid and you should keep on believing in them. It doesn't matter how tough times get. It doesn't matter kakona fulani umepiga. Hata ukisikiza stories, success stories nyingi, mtu alikuwa anaenda certain path, something came in between, akadivert kidogo, akajipata amerudi. You know why? They never stopped dreaming, they never stopped believing. And that is what you should do for you as well. Vitu zinaweza kuwa zilienda mrama kidogo, but that doesn't mean it's the end of it, Masai. Si ndio?
Si mwisho.
Si mwisho. You can still recover.
Inaweza na ilisema kuanguka si kuteleza.
You come out of the ashes like a phoenix. Eh?
Kuanguka si kuteleza.
Kuteleza si kuanguka. Karibu hata unichanganye.
Inaweza teleza lakini isimame tena na ianguke.
Si ndio? Kuteleza sio kuanguka.
Kusimama.
Eh? Ni nini?
Kusimama si kuteleza.
Ni nini, Masai? And there is this famous legend, Masai. Story ilikuwa inapeanangwa kitambo kidogo ya a bird inaitwa a phoenix bird. Hata ukigoogle phoenix inaitwa phoenix, it's a bird. I think saizi iko extinct. I don't know whether phoenix birds are there, but it was a legend ilikuwa inapeana kitambo. Inaitwa phoenix. Ni nini, Masai?
Sasa sijazungumza, unajua mimi sijui.
Unajua unaweza tufanya hivi nashindwa ni nini?
Mimi amenyamaza, amenyamaza kwa shauri sijui Felix.
Phoenix.
Felix sijui hata sijui.
Si Felix, Phoenix. Sawa. Wacha nikupe hiyo legend.
Sisungumuzi.
Sawa sawa, legend ni stories zenye zilikuwa zinapeana za kitambo. So kwa hii legend ya the phoenix bird ilikuwa inasema this bird ina signify restoration kwa sababu it was alleged this bird ilikuwa ikifika time yake ya ku pass on ilikuwa ni kama inachomeka, it used to set itself ablaze, alafu inaamka from the ashes ikiwa better, like it's gleaming, it's glowing, like ilikuwa unaona kama stages za butterfly, inaanza kwa caterpillar, inaingia kwa cocoon, alafu inatoka as a beautiful butterfly with the wings. It was the same case for the phoenix. It had to go through the fire, alafu from the ashes that were there inatoka ikiwa a new being. It's a legend. I don't know how true that is, lakini it's a legend. Na pia ni muhimu kwa sababu that legend inatufunza there is restoration for us all. Kwa hivyo whatever you're feeling right now, it's not the end of it. You will come out bigger, you will come out better in this new growth zone. And remember, Live your dreams. Hiyo Kikuyu we imekuja na full force. Masai.
Si mbaya.
Hai.
Unajua ni supu.
Ati ni?
Supu.
Supu. Supu imefanya nini?
Unajua inatuma mtu inakuwa na mate mingi kwa mlimi.
Ah, hii ni waru. Hii waru ndio inafanya niteleze hivyo.
Ya, na hata supu ya waru na hata ingine ilisikia ikisema na ikiweka hiyo mugali isisahau kuweka hapo kando walu, kwanza inaita walu.
Ah. Walu.
Iweke walu.
Hey, ushaikula kitu inaitwa ngoja matu? Eh? Ushaikula?
Ya ni nini?
Waru imemixiwa na ugali.
Sisi ilikuwa inafika mugali na giseri.
Na imewekwa nini? Eh? Hapana wewe, hiyo sijaisikia.
Haijawahi kukula?
Ah, hiyo ni ya wapi?
Nyinyi si ya Kenya, amesahau sisi.
Githeri na ugali imepikwa pamoja, imemixiwa ama zinakuliwa zikiwa kando kando?
Nachanganywa.
Hiyo sijaikula. Yenye najua ni ngonja goto. We, hiyo ilikuwa inapikwa ukisikia ati unatoka shule jioni, ulikuwa unakimbia mbio, unajua unaenda kupata ngonja mato na unakula na uji. Wa! Ilikuwa inaingia vizuri, usicheze.
Wewe ilikuwa inakula uji.
Si uji inakuliwa.
Wow.
Guys, see people drink, do you drink porridge ama do you eat porridge? Wewe usini confuse.
Lakini mimi sisemi ni makosa, wewe ilikuwa inakula.
Nilikuwa nakula uji. Kwa nini?
Wasol safifu.
Uji imefanya nini guys? Uji imefanya nini? Uji imefanya nini Masai?
Kaja niuliza, majaida ninakulaga uji.
Kwanza ya saizi ni moto. Uliza Kanja. Anakunywa ile uji ya Yola. Uji ni healthy.
I'm rest.
Very.
Mimi nimemaliza kesi. Mimi nimemaliza.
Kesi gani? Uji imefanya nini Masai?
Yes. Sijasema amefanya kitu. Ni vile.
Unajua unaongea.
Najua iko watu Jafes ikieleza mimi ilikuwa nakunywa uji anakubali, mimi akieleza Jafes. Wewe imekubali Sela ilikuwa nakula uji? Hata yeye hajakubali.
Kwa nini?
Yeye sikubali.
Kwani watu walikuwa na No, no, no.
Uliza Mweleki, Mweleki. Fabs. Fabs nikuulize.
Watu wamekunywa uji wanakaje?
Sela ilikuwa nakula uji? Sikia hata yeye imesema hapana.
Awo, eh? Ni nini?
Sikia. Sikia.
Ni nini?
Na mimi Fabs. Sikia mimi ndio. Na Jafes. Yeah. Yeah.
Kwa nini unasema siku anakunywa uji?
Na mtamasaji.
Mtazamaji.
Hata yeye ilikuwa inakunywa.
Oh, sio mimi peke yangu ndio sikuwa nakunywa.
Iko zingine ilikuwa inakunywa watamasaji.
Oh, watazamaji kuna wenye wako wanakunywa. Nilikuwa nakunywa na nilikuwa napenda. Kwanza hii ya kumata. Hey, nimeanza hata kusikia njaa. Wacha tuendelee. Wacha tuendelee. So, kwa hii growth zone hapo ndo kwenye you start achieving your goals, goals zenye umejiwekea in place. And remember, tulisema you have to have your goals in place. Otherwise, if you're working without an end goal, what are you working towards? Unafanyia nini kazi? Nothing. So you have to have an end goal. You need to have goals. That's why ndo ukizi achieve una tick. And they can keep on evolving. Si ati ni lazima zibaki compact. Remember, you have to be flexible. Sawa sawa? So they can keep on evolving. Na si evolving zikirudi nyuma. No, zikienda mbele, zikikuwa better. And they can keep on increasing. Ukisha achieve hizo, unaongeza zingine so that you can keep challenging yourself. Na usikae still kwa the comfort zone. Well, you can keep doing much more. You can keep on getting better. You can keep on getting bigger. Ama naje Masai?
Namna hivyo vile inasema.
Exactly. So,
It said
una achieve goals zako na una get to success. So hizo ndo the four zones. So ni the comfort zone map with those four zones. Sawa sawa, ya kwanza tulisema ni comfort zone.
rest. A comfort zone.
Ni Masai.
Si imesema.
Ona hata una yawn.
Imesema. Nasikia kukula kiu.
Eh?
Nasikia kukula maji.
Sasa una yawn juu ya maji. See, I think hiccups ndio ilikuwa ya, okay, see, So number one, comfort zone.
Hiyo wewe imesema.
Number two,
Ya pili.
Si useme ya pili.
Fali ya kupumzika.
Fear zone.
Muoga.
Masai.
Ya tatu.
Number three, learning.
Masomo.
Number four. Ya mwisho tumesema tu size.
Itoke hapo.
Growth zone.
Sasa inasema itoke hapo.
Haya, anyway.
Ime.
Haya guys, number one. Masai. Haya, nitakuchuna. Haya, number one kwa masikio kwa sababu usikii.
Fear. Fear.
No, comfort.
Comfort. Comfort.
Nyamaza, thanks. Number one.
Comfort.
Comfort zone.
Ya pili.
Number two.
Fear.
Learning. Number two.
Learning.
No, number two ni fear.
Si nasema alafu wewe nasema.
Hapana. Nilikuwa na kutrick na umefall for that trick, eh?
Ya pili. Fear.
Number one.
Fear. Zone. Comfort. Number one, comfort.
Number one, comfort. Number two.
Fear.
Number three. Learning.
Learning.
Number four.
Grow.
Haya, rudia tena. One.
Grow.
One, number one.
Go, comfort.
Number two.
Fear.
Number three. Learning.
Study, learn.
Number four.
Growth.
Exactly.
Yeah.
So, comfort.
This is getting simple.
Yes, step out of your comfort, go into fear. It's normal to be afraid, but don't stay there. Move to the learning zone whereby you're going to learn new skills to make yourself better. Alafu number four, ingia ndani ya the growth zone. Ama vipi?
Ama namna hivyo.
I'm very happy umeshika hizo zote. Sasa.
Fi.
Eh?
Nasane nasamilia mimi.
Masai. Haya. So I have two quotes that I want to leave you guys with for this coming month. Yes, kesho tunaingia a new month, a new beginning for you to keep on pushing your dreams, to keep on pushing yourself so that you can achieve those goals that you have put in place. It's still not too late. Kama uko na New Year resolutions ziko mahali umezituck away, zichukue, ziangalie, and some goals you can make happen. Sawa sawa? And others can be in continuous motion even as we get into the next year, but it's not too late to start, so you can start now. This is me talking to you. Yes, you. Hizo resolutions kwenye umeziweka zitoe? Yes, zitoe please. Thanks. Work on them. Because you can, and you have the strength and you have the energy. Just work on your mindset. You can work on it. So these are the two quotes. If you want something you have never had, you must be willing to do something you've never done. Again, I keep on saying, if you keep on, you can't do the same thing over and over again and expect the same results. Sawa sawa? You need to be open to learning new things. You need to have an open mind to pursuing different things. Na sijasema ukuwe mhalifu. Sijasema hivyo. Do things in the right way. Do things by the book. Sawa sawa, hii ukora na ujanja hiyo tumekataa. Do things by the book. So if you want something you've never had, you must be willing to do something that you've never had. And in this case, siongelei kuhusu uhalifu, naongelea the right things.
Si kupigana tisa.
Si kupigana tisa ati juu sasa sijaipata pesa na ninataka hii pesa na nimekuwa nikifanya kazi na sijapata pesa nataka, si nifanye kitu I've never done.
Nataka 5000. Kwa mtu inatokelezeaga hivi na inaga nguvu.
Nende ni Wacha nipige tisa mama kako na pesa.
Si mzuri. Si mzuri.
Wa, sijasema hivyo, nimesema you do things by the book, do things in the right way so that you can even have a bigger blessing. Sawa sawa? Yes, shout amen.
Amina.
Yes, alafu kuna another quote, life begins at the end of your comfort zone. So that's when you start your life, at the end of that comfort zone. So I get it. Inaweza kuwa safe, inaweza feel safe kukuwa in that environment yenye unajua ni nini ita happen next. But again, you can't make progress when you're comfortable. You need to shake yourself up kidogo. You need to be uncomfortable kidogo so that you can make a change happen in your life. So make yourself uncomfortable and keep on pushing until you achieve that which is meant for you. Take risks where they need to be taken. Kwanza niliambiwa kitu moja Masai. Ati sisi ladies hatupendi ku take risks. I don't know how true that is.
It is.
We ni nini?
It is.
Really?
Si ni kweli? It is.
Yani badala unijoin uniambie sometimes ladies take risks.
Gani hizo? Gani hizo?
Niliambiwa ladies we don't like taking risks.
It is. It is.
We like being in a comfort zone.
Shortcut.
Hapana, si ati shortcut. We like being, no.
Si ni kweli?
We like being in a comfort zone. Place yenye tuko comfortable, place yenye tuna feel tuko safe. Hatutaki ku take risks kwa sababu of the fear of the unknown. Na pia tunakuanga attached to the environments that we are working in.
Fengine.
So tunakuwa attached na tuna feel, nitoke kweli? Hapana. Ni change.
Sikubali uongo mbaya. Unajua watoto inasema uongo ni kwa shetani.
Ni uongo, si ndio? Madem pia huwa tuna take risks.
Hapana, inasema mimi toke hapa paliko. Uongo mbaya inakaa.
Really? Nikafikiria unanijoin, kumbe unaniruka.
Sikuna. Lazima ingililiwa ndio itoke fahali kwa comfortable.
Ni sawa basi. Anyway, wacha tuangalie what some people are saying hapa ndani. Kuna London Marks anasema, "Be blessed, I'm enjoying the show." Alafu kuna Pastor Caleb George anasema, "Amen, be blessed." Alafu kuna Titus Blessed anasema, "Wa Masai wa Yesu, this is very very powerful." Alafu kuna Davken Orina anasema, "Following from Molo, Kenya." Thank you, Davken. Alafu kuna Simon Miner anasema, "Wow, this is indeed a blessing." Thank you, Simon Miner. Alafu kuna Rachel Wanjiru anasema, "You guys." But yes, as guys, thank you so much for your comment as well. Kuna Joyce Wamboi anasema, "Amen, amen too." Thank you for the comments. Keep them coming in. Masai, hiyo side kuna yenye unaona?
Iko mtu ijaandika jina yake.
Anasema nini?
Namba yake ya simu ni iko na 95. Anasema, "Maasai, acha kuangusha watu za Nakuru. Majukuu ni majuto ni majukuu.
Huh? Majuto ni wa mjukuu.
Majuto ni mjukuu."
Oh, unaangusha watu wa Nakuru?
Ingine inasema, "Ama Mjak watch from Kangai, Nakuru. Your show is lit."
Thank you.
Naona ingine inaandika MBCI TV, ufante yetu iko kalama, iko salama.
MBCI TV.
Sisi amehesabiwa. Sisi ikiulizwa mambo ya domestic na shamba ni eka ngapi?
Aha. Huh?
So task ni must ni dani kutoka Nask.
Oh. Huh? Ebu acha nisome hiyo comment. Wao wamehesabiwa, si ndio? Kwa hivyo si hekaya za Abunuwasi, it's actually true. Ni MBCI TV upande wetu huku Kalama tumehesabiwa, tukaulizwa mambo ya domestic na shamba ni eka ngapi, so tax must ni Dani from MKS uko ni?
Iko hapo. Sijui alasa sisi.
Oh, tuambie huko MKS ni wapi? Sisi watu wa Nakuru. But yeah, so it is actually, there's some truth to that. Kwa hivyo watu wanahesabiwa, kama mjahesabiwa bado, probably they are moving town by town. Kwa hivyo inakuja kwenyu, hata nyinyi lazima mtahesabiwa nyinyi.
Sasa sisi ifanye namna hivi. Kwa shauri ijakuja kwa Nakuru. Si imehesabu kwa MKS. Sisi iende huko. Fali imeshahesabiana.
Alafu sasa
Ikikuja huku ikose watu, iruke, alafu sisi irudi.
sasa na uwezi enda na shamba, mtu atafanya nini sasa?
Yesi jua ni ya nani? Inajua Yesu uliza. Yesu ambia mchanga eleza mimi ni ya nani? Yesu sema ni ya Masai ya Yesu. Sisi na hata.
Alafu sasa wana wakichukua shamba.
Yesi. Si mimi iko na ile birth certificate ya shamba.
Uko sure? Birth certificate, title deed.
Iye hizo.
Sasa si inamaanisha tu either way itazunguka tu ikuje kwako.
Yesi. Siku ile mimi najua inakuja na hata Kisii.
Itazunguka tu ikuje kwako na ujibu mashtaka. Alafu si watanyakua basi shamba yako juu
Ikitoka Kisii ikikuja kufafuta mimi. Yesi kunyakuliwa.
watafikiria ina mtu.
Si mimi ataenda eleza hii ni yangu, ndio hizi birth certificate.
Oh.
Alafu ikisema basi wewe hesabu inaeleza mimi iko kwa Kisii, ilihesabiwa huko.
Masai, wewe fuata sheria. Ukae kwenye huko uhesabiwe wewe na watu wako na mifugo zako na kila kitu na ulipe tax.
Sasa angusho ni mingi. Sasa angusho ni mingi.
Si ndio hiyo zihesabiwe zote.
Ama mimi iuse, ndo akikuja kuhesabu mimi ikuwe bure.
Alafu ununue zingine.
Alafu ilete si.
Sasa si labda itakuwa ikihappen on a daily.
Sikununua. Sikununua atatuma Lekona. Lekona inaweza letea mimi.
Really? Masai, ufanye tu the right thing.
Yeah.
Kaa tu hesabiwe, lipa ushuru.
Yeah. It's right.
Give to Caesar what belongs to? To? Give to Caesar what belongs to Caesar. Sawa sawa?
Caesar.
No, give to Caesar what belongs to Caesar.
Caesar.
Sawa sawa?
Na hayo ingine mkufu mfunguni.
Gani hiyo? Mtakacha mbinguni sharti ainame.
Cha mkufu ni mfunguni.
Hey, hata kama sikumbuki najua si hiyo.
Ni dikushana
Ni?
ni faruanja. Ni faruanja ya Kiswahili.
Fa?
Tamasha.
Hey.
Hijui?
Umenipoteza na unaendelea tu kupotea, unanipoteza kabisa kabisa kabisa. Haya, hapa hivi kuna Dan Macharia ana watch all the way from Ongata Rongai, anasema, "I am enjoying the show guys, be blessed. It was a very very powerful topic." Yes, be blessed too. Asante sana kwa kutuma ujumbe wako, tumefurahi na tumeupata. Yes, Masai.
Ukiona hizi mamida unajua we are about to call it a wrap hapa ndani ya The Right Show. We have had an amazing, amazing time. We have been blessed together na tumefurahi sana sana sana. So we are revamping the show kidogo and there'll be good things coming your way. Just be patient enough and it'll all manifest. Oh, Masai, umesalimiwa na Vayo from Kano Street.
Imesamilika.
Yeye na familia yake yote wana watch na wamesema walisema nikusalimie.
Congregation.
Nimefikisha salamu.
Congregation zaidi.
Alafu kuna Betty wa curtains hapo hivi ndani ya town Nakuru. She has very beautiful curtains. Na anafanya kazi mzuri pia yeye. Salamu zake ndo hizi nimefikisha.
Betty na mimi anataka curtain ya mwili ya ibadilisha hizi.
Tumekusalimia sana. Unataka kuvaa curtain? Yeye anatengeneza za nyumba.
Inaweza tengenezea mimi yangu.
Aya, utaongea na yeye vizuri, hawezi kataa. But anyway guys, we have really really had an amazing time na tumekuwa blessed pamoja hapa ndani ya The Right Show. And this being the last day of the month, I hope umeimaliza in style hapa ndani ya The Right Show. And next week tukiingia tutakuwa in a new month. Itakuwa imesonga songa, itakuwa mzee kidogo, lakini we'll still appreciate it because God has been faithful and this far it has been by his grace and mercies. So all thanks unto him and all glory unto him. We need to exalt him high kwa sababu hatungekuwa hapa kama si kwa uwepo wake, and his mercies always endure forever and we shall be grateful for that. Sawa sawa?
Mimi niko na wimbo.
Yes. Gani?
Sisi sede, sisi sede, sase Lord does me, sase Lord does me, Bribisi Joyce, Bribisi Joyce, esi class in, esi class in.
This is that the Lord has made. We will rejoice and be That is harmonize Masai.
Oh.
Unaharibu. Sisi hata harmonize.
Sina mimi Sisi sede, sisi sede, sase Lord does me, sase Lord does me.
Aya, imba imba aya. This is the day has made, we will rejoice
Cyril Joyce, Cyril Joyce, was a glad in, was a glad in.
and be glad in it.
Oh, sisi sede, sase Lord does me.
This is the day that the Lord has made.
Is Joyce, as a glad in.
We will rejoice and be glad in
We see sede, we see sede, sase Lord was me.
This is the day that the Lord has made.
Taba shukuru.
Ati?
Taba shukuru.
Ilikuwanga shaba shukran.
Nafanya shaba shukuru.
Hapana, guys walikuwa wanafanya shaba shukran. Alafu sasa si ladies na tukafanya shaba shukran.
Sisi ifanye taba shukuru.
Oh, sawa, shaba shukran.
Taba shukuru. Inamaliza. Na watu birthday.
Watu birthday.
Watu birthday to you.
Ya nani?
Ya to you.
Masai, how can we help you? Talk to me. Tukusaidie aje?
Kwani to you istahili kuimbiwa?
Hapa.
Watu birthday to you. Watu birthday to you.
To who? You who?
Say to you.
To you who?
Say to you. Watu birthday to you.
Masai wewe. Utatumaliza siku moja.
Yako akifika sisi italia watu birthday lao sisi anaambia to you. Watu birthday to you.
Sasa si to you ni to wewe.
Waitake kuimbia. Malisa sisi anaita to you, mimi atakuja hata to you sijui naishi wapi.
Hapana, hapana. Sasa hata ushukuru watu. Leo shukuru watu.
Congregation kila mtu ikianzia na super native, super director.
Yes, thank you so much. Super director.
Fafachwa Nyambura fali wewe iko. Tafadhali please.
Yes.
Mimi sikukaa na mubaya, nisilai.
Nimefanya nini tena?
Ikikuwa na program na program Natasha Wambui.
What have I done?
Graphic ikikuwa na Afana.
Lilian Kanja.
Lilian Kanja na Jeffrey. Watu ile iko kwa hiki kitu mimi ameangalia mimi Jafes. Fali wewe iko naona wewe. Tabashukuru sana. Mkubwa yetu Mr. Willis Kamani. Fali wewe iko.
Yeah.
Mkubwa yetu ingine Anko Mnene David. Fali wewe. Na wewe mutamasaji.
Mviwa.
Mufiu. Unajua nilisikia iko na mtu mu Safaricom.
Ati Safaricom.
Na wewe mu MBCI yetu. Unajua sisi iko na mu MBCI. Iko mu Safaricom na iko mu Airtel. Na iko mu Zebra. Mu MBCI yetu.
Hey.
Nashukuru wewe zaidi. Security ile iko pale imechunga sisi mzuri. Watu ile akina Manu inaleteaga sisi maji, hata nyinyi shukuru zaidi.
Yeah.
Na zaidi ya yote, Mungu kwa kuwezesha sisi kukua mahali hapa hadi wakati hii.
Kabisa. Yes, a big thank you to everyone. Mmefanya this show ikakuwa a great success. Jafeth behind the camera, Perpetua Nyambura kwa directing, amefanya kazi mzuri. Kuna Jeffrey Care pia amefanya kazi poa. Kuna Lilian Kanja kwa graphics pia amefanya kazi fiti. Kuna Natasha Wamboi, the beautiful programmer, pia amefanya kazi fiti fiti sana. Na kila mtu, kila department yenye iko hapa within this building who have helped this show become a success. A big thank you to you and a big thank you to you again, our dear viewers. Tumefurahi sana for you sending your feedback, sending your comments and following through with us till the end. Tumefurahi na tumeshukuru sana sana na mbarikiwe. Ama vipi, Masai?
Mbarikiwa.
Eh?
Mbarikiwa. Watu ibarikiwe zaidi.
Wabarikiwe zaidi na zaidi na zaidi na zaidi.
Na kiongozi ya hapa yote in generosity.
Yes. Okay.
Apostle John Kimani William Fia ni
Yes. A big thank you to you. Sasa from next week tutakuwa na the prayer festival, Word and Prayer Festival. Itakuwa ikihappen, so you guys stay tuned for that. Na pia na make sure mwelekezi, rudia tena kidogo nikusikia. Oh, na theme ni pursuing your purpose. So you need to work on pursuing your purpose kokote kwenye uko. Na I think hata iko somehow tied na today's nini ya comfort zone, eh? You cannot pursue your purpose ukiwa kwa comfort zone yako, kwa hivyo step out. Sawa sawa. So theme ya hii Word and Prayer Festival ni pursuing your purpose. We need to make sure tumepursue our purpose. Tusikuwe tu tulikuwa kwa dunia just for the sake of being there. Sawa sawa. We need to make an impact so that even years later our impact can still be felt and not a negative one. Sawa sawa. We need to make a positive, positive impact. So make sure ume come through. Kutakuwa na lunch hour, kutakuwa na morning devotion asubuhi. So be a part and parcel of this revival that is going to be happening during this beautiful week. And remember, itakuwa ikirun from Monday all through till Sunday. About the Youth Impartation Rally, tutangoja more directives kesho. But wherever kwenye Twitter plesiwa, guys, let's show up, yeah? We are the leaders of now, and we need to stand strong in our faith. We need to keep on fighting until we achieve that which was meant for us. Remember, tunanyang'anywa vitu mingi sana, by the way. So let us take it all back. Anyway, guys, let's call it a wrap. Masai, mavipi?
Namna hivyo.
Yes, it's time to go home and it's a wrap.
Yeah.
Bye-bye.